Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Shadow of the Owner, yani kivuli cha mmiliki. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya pili kulimesha pale ambapo Iqbal alikuwa anamuuliza Mama Maua lile swali sambamba na babake mzazi. Upande wa pili Maua akawa anamnong'oneza Fadi kwenye sikio, tena kwa sauti ya chini sana. Alimwambia Fadi, huyu mwanamke aone. Unaonaje kama tumpeleke pale barabarani, tukiona gari ikiwa inakuja kwa kasi tumwambie kwamba avuke barabara, si haoni, ili tushuhudie ajali. Unaonaje tufanye hivyo? Fadi alivyonong'oneza vile akajifanya mwema na kumshika Mama Iqbal, kisha akamwambia, mama pole, nimekuparamia bahati mbaya, ngoja basi nikusaidie unyanyuke ili nikuvushe barabara, si hauoni? Mama Iqbal akajua amepata kijana msamaria mwema, akajibu, ndio baba, naomba unisaidie kuvuka barabara. Hapo ndipo Fahadi akatabasamu. Kilichoendelea msikilizaji, basi kaa na mimi, endelea kuwa na mimi katika sehemu ya pili. Hapana, katika sehemu ya tatu msikilizaji, ya msimu wa pili nitakujuza. Mtunzi wa simulizi ni Mogi Shine, inasimuliwa nami director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia 0677062012 na simulizi zetu nyingi sana. Ukiingia YouTube ukiandika Simulizi Mix basi unakuwa unatupata. Kama hujasubscribe basi fanya hivyo. Tuna channel mbili, moja ni ya simulizi za season, yani za sehemu ya kwanza ya pili mpaka kawaida. Lakini tuna channel ya simulizi fupi by Simulizi Mix, hapo unapata simulizi moja kila siku. Basi endelea na mimi msikilizaji kuendelea kujua nini kilijili katika sehemu hii hapa ya tatu msimu wa pili. Fadi alizamilia kufanya kilichonong'onezwa na Maua. Kwa upande wao wanaona wakifanya vile basi wanafurahi. Watoto waliozaliwa wakakuta pesa hawajawahi kabisa kuona shida. Wao shida wameishia kuzisoma tu kwenye vitabu na kuangalia kwenye sinema. Kitendo cha Fadi kumuinua mama yake Iqbal, ingawa wao hawajui kama ni mama yake na Iqbal, wala mtu yoyote hajui. Sijui ingekuwaje kama wangelijua ni mamake mzazi na Iqbal, maana wanavyomchukia Iqbal, basi mama angefanyia mambo ya ajabu zaidi. Ile mama anainuka, ndipo akina Rahma na Suraya walipokuwa wamemwona. Suraya akasema, Rahma, yule mama ambaye amesahau mkoba wake wa nguo yule pale yuko na akina Fahadi. Sijui alidondoka, naona Fahadi anamuinua. Kimbia basi tuwahi tukampe mkoba wake. Rahma na Suraya walikimbia hadi waliko akina Fahadi. Wakati huo walikuwa wameshamfikisha mama Iqbal karibu na barabara. Wakabaki hatua moja tu avuke barabara. Rahma akaita, Fahadi, hebu subiri hapo hapo, nimechoka kukimbia. Fahadi alivyosikia sauti ya Rahma, mwanamke anayempenda, akasema na kumwacha Mama Iqbal, kisha aligeuka upande ambako Rahma alikuwa anatokea akiwa anakimbia. Fahadi akiwa anahesabu hatua za mtoto wa kike akiwa anakimbia, ndipo Abir akazungumza. Kumbe Rahma ndo anajua kupamba, hata kukimbia yupo vizuri bana. Abeli alipoongea na kutabasamu, ndipo Fahadi akakunja ngumi na kumwambia Abeli, hebu acha kumtizama shemeji yako. Lameki akadakia, ili awe mke wako, labda uniue mimi ndo awe mke wako. Fahadi akamjibu Lameki, hauna mwanamke anayekataa pesa, tambua mimi ndo mtoto pekee wa Juma. Unafikiri Rehema atanikataa? Kabla Lameki hajamjibu swali alikuwa ameuliza Fahadi, ndipo Rahma alipofika akiwa anahema juu juu. Rahma alienda moja kwa moja hadi kwa mama na kumuuliza, huu mkoba ni wa kwako? Lile swali likamfanya mama Iqbal aangaze macho ili kutizama huo mkoba, ila macho yake alikuwa anaona kama vile ukungu hivi. Mama akapeleka mkono akagusa ule mkoba, kisha akamwambia Rahma, huu mkoba sio wangu, ila wa mpishi mwenzangu. Naona alisahau aliposikia habari za msiba. Lete basi ni uchukue, maana nakaa naye tu nyumba moja. Rahma akampatia ule mkoba, ndipo mama Iqbal akawauliza kina Fahad, mimi mama yenu sioni vizuri, nilipodondoka mliniokotea pesa zangu. Fahad akacheka na kusema, wewe unasema jite mama yetu? Hivi unajua mamangu alivyokuwa mzuri wewe? Inakuwaje eti unajilinganisha na mamangu wewe? Unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Lameki naye akadakia na kusema, lete mkono nikupe pesa zako hapo. Mama Iqbal kwa kuwa anajua yeye haoni, basi akanyosha mkono ili apewe pesa. Lamek alikuwa anatafuna bigiji, yeah? Mama alivyonyosha mkono ili apewe pesa yake, Lamek alichokifanya alimtemea bigiji mkononi, kisha akatabasamu na kumwambia, hiyo publish bado ina utamu, naweza tu kuendelea kutafuna. Hata Maua naye akamwambia, hebu shika na hii nyingine hapa, na akamtemea publish mkononi. Rahma alipoona tukio lile akamtazama Lamek na kufanya akumbuke alivyokuwa mdogo. Lamek alimfanyia tukio kama alilofanya leo. Rahma alikumbuka alipoteza pesa alizokuwa amebakiza baada ya kununua mafuta, lakini Lamek akamtemea peremende kwenye mkono wake na kumwambia, hiyo ndo pesa yako uliyoipoteza. Rahma akamwendea Mama Iqbal akazichukua zile publish na kuzitupa chini, akamwangalia Lamek na kumuuliza, unachokifanya ni ubinadamu? Lamek akamjibu Rahma, yawezekana sio binadamu kwako wewe. Huyu mama Alipokuwa ametupikia chakula kikiwa kina mchanga kwake aliona kwamba ni binadamu. Rahma akamwambia, Lameki, nilikuwa nakuona rafiki yangu mwema na mkarimu, kumbe ndo jinsi ulivyo. Rahma alivyoongea alionyesha dhahiri kabisa kukerwa na Lameki kumfanyia mama vile. Hata Lameki alipomtizama Rahma akajua kama ameshachokia. Lameki akabaki mnyonge sana. Ameshuhudia mwanamke anayempenda na kasirika mbele ya macho yake. Fadi akamwambia Rahma, embo achana na huyo mama, nina mazungumzo na wewe. Rahma akamwangalia Fadi naye akamuuliza kama amefurahishwa na Lameki na Maua kumtemea mtu mzima publish kwenye mkono. Kabla Fadi hajajibu, Kudra akadakia na kusema, Lameki, embo mpe mama watu pesa ulizochukua. Lameki alishajua kuwa amekosea, akaingiza mkono mfukoni ili atoe zile pesa. Akasita baada ya kuona Rahma amemshika mkono mama Ikbal na kumwambia tuondoke. Ulikuwa unaenda wapi? Swali ambalo Rahma alimuuliza mwanamke huyo ambaye alikuwa amefanyiwa vitu vya ajabu na akina Fadi. Kabla mama hajajibu, kuna gari zuri likawa limekuja kabla yao. Ikasimama, aliyekuwa anaendesha akashuka kwenye gari. Yule mwanaume alivyoshuka kwenye gari, kila mtu alibaki mdomo wazi, alishangaa sana. Yule mwanaume akafungua mlango wa gari na kusema, Rahma, kama nilivyokuahidi kwamba nitanyoa rasta kwa ajili yako, kile nilichokuwa nimekisema nimekitekeleza. Rahma alitabasamu na kumwambia, Rude, umependeza. Kisha akacheka na kufanya aweke mikono yake mdomoni kujizuia asicheke sana. Kwa upande wake aliona muonekano mpya kabisa wa Rude baada ya kunyoa, alikuwa anafurahisha, ni kwa sababu tu alikuwa amemzoea akiwa na rasta. Fadi, Lameki wote walimshangaa Rude baada ya kuona amenyoa rasta zake. Mapenzi yalimbadilisha. Maua akasogea kwa Rude na kumwambia, ulivyokuwa unanitaka mimi nilikupa sharti unyoe rasta, huenda nitakukubali. Hukufanya hivyo. Unataka kuniambia kwamba Rahma naye alikuambia unyoe rasta? Rude hata hakutaka kujibu, alichokifanya akafungua mlango wa gari vizuri kisha akamwambia mama Ikbal, mama, ingia kwenye gari nitakupeleka kokote kule unakotaka kwenda. Kisha akamwambia Rahma naye apande kwenye gari. Kwa upande wa Rahma alikerwa sana na akina Lameki, hakutaka hata kuendelea kuangalia, akaamua ingie kwenye gari la Rude. Suraya naye hakubaki nyuma, naye alipanda. Akina Fadi walichoshuhudia mwanamke anayempenda ameondoka na Rude. Lameki roho ilimuuma sana, ikamsuta zile pesa alizokuwa ameziokota akazitoa mfukoni kisha akazitazama na kurudisha mfukoni. Akajisemea, kumbe nilichokifanya sio sawa. Maua naye alibaki akiwa anajiuliza Rahma ana nini? Kwa nini kila mwanaume anamtaka yeye na kila mwanaume yuko tayari kufanya anachokitaka Rahma? Alizidi kuumia sana. Kudra alimtizama Lameki akamuuliza, je, alikuwa mamako anatemewa chakula na mteja alichokuwa amekula kwenye kiganja chake, hivyo mwanae ungeshuhudia na mbio ungejisikiaje wewe? Na hiyo 30,000 ya mama kipofu wa macho uliyoichukua itakufikisha wapi labda? Unakaa na Juma, umepewa gari, pesa kwenye akaunti zinasoma. Kuna haja gani ya kuweza kuchukua hizo pesa? Je, Rahma atakupenda wewe? Hebu acheni kumuumiza Rahma. Kama mmeshindwa kumpata kwa sasa hivi, ni nafasi yangu mimi. Kudra aliongea vile na kuondoka huko akiwa amemfanya Lameki kujutia zaidi. Kumbe Kudra naye alikuwa anamtaka Rahma. Tukirudi upande wa pili kwenye duka la nguo ambako Ikbal alikuwa alimuuliza mwanamke aliyekuwa amempiga Nurati, kwa nini unampiga mtoto mpaka anatoka damu puani? Mama huo alimtizama Ikbal akamuuliza, unataka kusemaje? We una kichaa? Unajua thamani ya gauni? Ikbal akamuinua Nurati na kutoa kitambaa akampa weke puani ili kuzuia damu iliyokuwa inatoka puani isichafue nguo zake. Ikbal alipomtizama Hussein akatambua ni babake, akamuuliza, huyu ni mke wako au ni mke wa bosi? Nikikutazama ulivyokuwa huna bahati, yani huyu hawezi kabisa kuwa mke wako. Naona umebebeshwa mzigo. Yani hadi nguo za ndani kabisa unabeba. Kwa ukali aliyokuwa nayo mwanamke, atakuwa ni mke wa Juma au Kimada? Ikubali akauliza swali na kumfanya babake akasirike. Alishajua baba amtambui. Kwa lile swali likamfanya babake akasirike na kumuuliza Ikubali, wewe kijana ni nani hasa? Jana ulinijibu vibaya na leo tena wewe. Hivyo ni nani? Kabla Ikubali hajajibu, mama Maua akamuuliza Hussein, mbona kama vile anataka kufanana na wewe kwa mbali? Hussein akamtizama tena Ikubali alivyomtizama Nurati, ndipo Hussein alibaki kinywa wazi akamuuliza Ikubali, we nani na huyo mtoto ni mtoto wako? Ikubali akamjibu kwamba huyu mdogo wangu. Kwa nini unauliza hivyo? Mama Maua naye alivyomtizama Nurati naye anafanana na yeye kila kitu. Mama Maua akamuuliza Hussein, huyu mtoto mbona anafanana na mimi? Kitendo cha Mama Maua kusema vile alihisi maumivu ya tumbo. Mama Maua akainama chini na kumwambia Hussein anasikia maumivu. Hussein alichokifanya, alimshika mkono Mama Maua na kumpeleka kwenye gari, lakini Mama Maua akiwa anapeleka kwenye gari macho yake yote alikuwa hapo yanamtizama Nurati. Inakuwaje huyo mtoto anafanana na yeye?
Wakati alishawahi kujifungua mtoto na inasemekana kwamba mtoto wake alishafariki? Na kama mtoto wake alifariki, huyu mtoto anayefanana naye ni nani? Ni swali lilikuwa anajiuliza na kupelekea kupata maumivu ya tumbo. Ikbali alipotizama chini aliona Mama Maua amedondosha mtandio. Ikbali akauokota na kumfuata kwenye gari. Alimuonesha ishara yule mama ashushe kioo cha gari na ndipo alifanya vile. Ikbali akamwambia, mtandio wako huu hapa. Kama utakuwa kimada wa Juma, lazima ulipe kwa ulivyompiga mtoto wangu mimi. Kama utakuwa ni mke wa huyu dereva, utakuwa na hasara maisha yako yote hadi unaingia kaburini. Ikbali kwa dharau akautupa chini ule mtandio na kukanyakanyaga kisha kaondoka. Mama Ua akiwa anasikia maumivu ya tumbo akamuuliza Hussein, huyu kijana ni nani? Kwa nini niambia maneno kama hayo? Mbona kama anaongea kama anakujua hivi? Hussein akawasha gari na kusema, sidhani kama mimi namjua, labda yeye ananijua kwa sababu miaka ya nyuma nilishafanyaga matukio mengi sana. Na watu wengi wanataka kulipiza kisasi kwangu. Kama atakuwa na nia kulipiza kisasi kwa mimi, nitakuwa ni wa kwanza kuweza kumuondoa duniani. Mama Ua akachukua vidonge ambavyo waga anavitumia anapokuwa amepata na maumivu ya tumbo. Ilimchukua dakika kadhaa maumivu yake kupungua na kumuuliza Hussein, yule mtoto njiti ambaye niliyejifungua mlimuua au mlimtupa? Hussein akajibu kwamba ni kweli mtoto kijana wangu wa kazi alimuua hadi alipokuwa amemfukia alinionyesha, ila ili niweze kuthibitisha nilichimba kabisa sehemu alipokuwa amemfukia kabla sijaufikia mwili wa huyo mtoto. Nilikutana na harufu kali sana ya uozo. Dali alikuwa ameshaanza kutoa harufu. Nilifukia kiukweli Chedo ndio nilikuwa nimempa kazi na alifanya vyema kabisa. Mama akamwambia Hussein, hakikisha iwe siri asije kabisa akajua Juma. Mtoto wangu Maua akaja kukosa urithi wa mali. Hussein akamwambia sintomueleza wala hatakuja kujua, ila mimi nina swali moja. Mama Maua akiwa ameshikilia kioo akijifanyia makeup, gari ikiwa linaenda na mwendo, akamuuliza Hussein, unataka kusema nini? Hussein akiwa ameshikilia usukani vizuri akamuuliza, huyo mtoto njiti japo ni marehemu, mwenyewe mtoto alikuwa ni mimi au ni Juma? Lile swali la Hussein likamfanya Mama Maua afunike kioo na blashi la kujirembea aliweke kwenye sehemu yake. Akamwambia Hussein, kwa kuwa mtoto alishafariki, tufanye tu na mtu mtimue Mama Fadi kwenye hili jumba, hicho ndicho cha muhimu kwa sasa hivi. Usiendelee kukaa na Juma. Tukishamfukuza huyo mwanamke, hatua inayofuata mali zote zinakuwa kwenye mikono yetu. Na mbili njia gani ambayo tutakaweza kuitumia kumfukuza Mama Fadi? Hussein akamjibu, Mama Fadi ni rahisi sana kumtimua kwenye ile nyumba. Naye ana mtoto wa nje kabla hajaolewa na Juma. Alitelekeza mtoto wake. Hiyo njia tutaitumia na tutamtimua kwenye jumba. Kisha unaingia. Tambua kwamba ukifanikiwa kuingia kwenye jumba hilo, nusu za mali utazichukua wewe na zingine zitakuwa zangu. Mama huwa akajibu kwamba ndio maana nafanya kazi na wewe. Hussein akiwa ameshikilia usukani akajisemea kwenye nafsi yake, inabidi nikoroge familia ya Juma yote, wakianza kugombana wao kwa wao, hiyo ndio itakuwa nafasi pekee ya mimi kuweza kujitangaza kama ndio mmiliki halali wa mali. Hussein alijiwazia hivyo kwa sababu anajua mpaka leo hii Juma hamjui mmiliki wa mali. Hivyo Hussein naye ana tamaa ya kuweza kuzimiliki mali zote za Juma ziwe zake. Na ndio maana anafanya kazi na Juma, pia anafanya kazi na Mama Maua. Tukirudi upande wa pili, Ikbali alimpeleka Nurati kwenye sehemu ya chooni, akamsafisha pua ambayo ilikuwa inatoka damu. Alipomaliza akarudi kwenye duka la nguo, akatafuta nguo za Nurati nyingi akanunua. Akamuuliza Nurati, unataka na nini tena? Nurati akasema kwamba ametosheka. Ikbali akaangalia mikono iliyokuwa imekanyagwa na Mama Maua, japo Ikbali hajui kama yule ni mama yake na Maua. Akamwambia, pole Nurati, nitahakikisha huyu mwanamke anakupigia magoti na kuomba msamaha, sawa? Nurati akamwambia Ikbali, sawa, lakini huyu mwanamke nilivyomuona tu kama vile moyo wangu unataka kulia. Ikbali alivyoambiwa vile akacheka. Nurati, hebu acha kunifurahisha bana. Sasa moyo unaliaje? Nurati akasema, sijui hata mimi, lakini moyo wangu mimi kama vile kuna nataka kulia. Ikbali akatabasamu na kumwambia, sio moyo kulia bwana, au unahisi moyo kuumia? Nurati akajibu, tuachane nayo, twende turudi nyumbani. Pia tukirudi kwa kina Rahma, waliweza kumfikisha Mike pale anapokaa. Rahma alimshika mkono hadi akamuingiza ndani. Suraya akauliza, hii ndio nyumba yako? Mike akajibu, hapana, sio nyumba yangu hapa. Mwenyewe mkoba mlio niletea ndo ambaye nyumba yake. Alichukua nikawa nakaa naye hapa kwa sababu sikuwa na mahali pa kuishi. Suraya akiwa anashangaa nyumba ile ilivyokuwa nzuri akauliza, kwani una watoto? Maikubali akiwa ameweka miguu yake vizuri ili akae akamjibu Suraya, nashindwa ni kujibu vipi swali lako, ila kwa imani yangu nina mtoto. Rahma akamuuliza Maikubali, kwa hiyo utakula nini na umesema kwamba unayekaa naye ameenda kwenye msiba? Mama akajibu kwamba kuna binti yake anasoma kwenye chuo, tunaishi naye hapa, kama chakula akipika basi atanipatia, ila macho yangu yanauma sana. Rahma wakiwa na shangaa shangaa pale, ndipo ndani ya ile nyumba sauti ya mlango ikasikika kama kuna mtu alikuwa anaufungua. Ndipo akatoka binti mrembo bara. Yule binti alitoka akiwa ameshikilia mkate. Alipofika aliyatazama kina Rahma. Yule binti ana maringo mno. Alivyomuona Rahma akamwambia, "Ha, ni wewe tena unajua kupaka makeup? Umekuja kumpaka huyu mama? Vizuri, kama mmekuja kumpaka huyu mama, mkimaliza mumchukue, maana aliyemleta hapa amemtelekeza, anakula tu galibule afu ananiuzi, naona kama vile ananichefua." Yule binti akamtupia Mama Ikubali mkate na kumwambia kwamba utakula huo mkate, mimi naenda klabu, sina muda kabisa wa kuweza kupikia, ni muda wa kutafuta pesa sasa hivi, sio kukaa na mama mtu mzima hata hajui familia yake iko wapi. Aliyekuwa anazungumza vile akamwambia Mama Ikubali, we mama, inuka hapo, kaa nje ya nyumba, eh? Nafunga nyumba usije kabisa ukatuibia vitu vyetu bure, mamangu ameenda msibani. Mimi sikuamini na kuona kama vile mwizi. Mama Ikubali alivyoambiwa vile akashika mkate wake kisha akatoka nje. Yule binti akamwambia kina Rahma watoke nje kisha akafunga mlango wa nyumbani kwao. Rahma akamtizama yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia nguo za nusu uchi. Alimkumbuka vyema, alimuona alivyokuwa anapambwa na maua kwa hiyo mashindano ya makeup pale chuoni. Sulaiya akiwa anamnongoneza Rahma kwamba huyu si ni Joyce huyu. Waga naenda klabu kutafuta wanaume wa kuweza kuwachuna. Ndio maana chuoni wanamuita Malkia kwa sababu akipata pesa za kuwachuna wanaume yeye anafanya kazi ya kujiremba. Joyce ana nyodo sio mchezo. Alimtizama Rahma akamuuliza, mbona nishangaa, kipi ambacho ni kigeni? Kama mnamuonea huruma huyu mama mchukueni. Aliongea vile akatia ufunguo kwenye pochi yake kisha akaondoka. Rahma akamuuliza Maikubali, kwa hiyo utakaa nje hadi huyu Joyce arudi? Maikubali akajibu, ni leo tu kwa sababu ameona mama yake ameondoka na ndio amekuwa na wasiwasi labda akienda huko anakoenda basi mimi nitaiba vitu kwenye nyumba yao. Tukirudi upande wa kina Fahadi, siku hiyo walipokuwa wametoka chuo alienda baa. Maua alikunywa pombe, ndipo akamkumbuka Ikubali. Akauliza kina Rame kinani ambaye anajua anakoishi Ikubali. Kila mmoja akasema hapa jui. Fahadi akiwa ameshikilia glasi ya bia akamuuliza Maua, ina maana kwamba ulichokizungumza jana unataka kuwa na mahusiano na Ikubali? Maua akatabasamu na kuonekana kama ameanza kukolea pombe, akamjibu Fahadi, ndio nimemchagua Ikubali. Kwanza maskini, pili anaonekana kunijali, halafu anajiamini. Akiwa mpenzi wangu atafanya niwe na furaha. Maua aliongea vile, akachukua mshikaki mmoja na kuung'ata, akautafuna taratibu, kisha akasema, Ikubali kwa mara ya kwanza alivyokuwa ameonana na baba hakumuogopa, tofauti na wanaume wengi sana wanavyokuwa wanamnyenyekea baba sababu ya pesa, ila Ikubali ni mwanaume asiyeogopa. Maelezo ya Maua aliongea kutoka moyoni, lakini akina Fahadi walimuona akiwa amelewa. Wakiwa hapo kwenye ile baa ndipo Makalista alifika naye akajumuika nao. Maua alivyomuona Makalista akainuka kwenye kiti na kumwambia Makalista kwamba unajua kuendesha gari? Makalista akajibu ndio, najua kuendesha na leseni pia ninayo. Maua akatoa funguo ya gari kisha akamkabidhi Makalista na kumwambia, nimeelewa, najikuta na Miss Ikubali, nataka nimuone. Nataka nimueleze jinsi ninavyompenda. Makalista alitazama akina Fahadi akiwa anaogopa kumuendesha Maua kwa gari, lakini akina Fahadi walimuonesha ishara kwamba mpeleke anakotaka asiendelee kuwakera pale. Wakati Maua anaondoka baa ndipo akaingia mwanamke mrembo anayejua kutembea kwa madaha. Alivyotokea tu kwenye ile baa, kila mwanaume mwenye matamanio basi alimtolea macho na kumtamani, hasa nguo zake za nusu uchi zikizidi kumfanya awavuruge wanaume wengi sana. Joyce alienda moja kwa moja hadi kwenye meza ambayo walikuwa wamekaa akina Lameki. Kisha akamtizama Fahadi huku akiwa anajisemea kwenye moyo wake, inataka nipate udhaifu wa Fahadi, nitumie udhaifu wake, anioe niwe mke wake. Mali zote anazomiliki babake ziwe mikononi mwangu. Joyce akamuuliza Fahadi, unavyonitizama hivyo unakumbuka tulivyokuwa watoto? Ulikuwa unanipenda, unanijali sana. Sasa hivi tumeshakuwa hatuwezi kabisa kurudisha upendo wetu wa kutoka utotoni. Ni kweli Fahadi na Joyce walipokuwa watoto walikuwa wakicheza pamoja, waliachana pale Fahadi alipokuwa ameenda kusoma nje ya nchi. Hivyo Joyce anataka kurudisha upendo wao wa utotoni akiwa na lengo moja tu, awe mke wa Fahadi. Moyo wa Fahadi kwa sasa hivi upo kwa Rahma. Alivyomwona Joyce ameanza kuleta hizo mada, akainuka na kusema, Joyce, ya zamani tulishazika. Upendo wa zamani siwezi kabisa kuufufua kwenye moyo wangu. Kuna mwanamke ambaye anampenda. Fahadi akainuka na kuondoka. Abel akamtizama Lameck na kumuuliza, sikuelewi Lameck, yani toka umefika baa upo tu haunywi pombe, au zile pesa za kipofu zimekupeleka kuwa na mawazo, au umemkumbuka mamako? Kama umemkumbuka mamako, nenda sokoni anakopika chakula kule kamsalimie. Lameck aliinuka kwenye kiti pasina kusema chochote, kila kaondoka zake. Na tukirudi kwa Rahma na Suraya, baada ya kumwacha Maikubali waliondoka na kuelekea nyumbani. Wakiwa kwa njiani, Rahma akamwambia Suraya, unaweza kutangulia nyumbani peke yako, mimi kuna mtu ambaye nimemisi, nataka nikampe jibu la kwamba nampenda. Suraya alivyosikia vile akatabasamu na kumuuliza rafiki yake, usiniambie ushampenda Ikubali? Rahma akajibu, ndio, nimempenda. Si vizuri kuweza kuficha hisia. Ikubali anaonekana mpweke, ngoja mimi niende anakoishi nikampe jibu lake kwamba nadhani ni muda wa kuweza kumweleza ukweli. Suraya alifurahi na kufungua pochi yake, alitoa lipstick pale, akamwambia Rahma, hebu sogea hapa nikupambe vizuri ili ukikutana na Ikubali akikutizama azidi kukupenda rafiki yangu. Rahma alisogea akapambwa vizuri kabisa. Rahma akavutia na kumuuliza Suraya, sasa naweza kwenda? Suraya akajibu, ndio, naweza kwenda. Rahma akawa anaelekea anakoishi Ikubali. Wakati huo Maua alikuwa ameshafika nyumbani anakoishi Ikubali. Maua akiwa amelewa akamuuliza Makalista, hapa ndipo anapoishi Ikubali? Makalista akajibu ndio, kisha akamnyoshea kidole. Mlango wa chumba chake ule tena upo wazi kabisa, atakuwepo ndani. Maua akaenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Ikubali. Alipofika mlangoni akasukuma mlango kisha akafungua. Maua akamuona Ikubali akiwa amekaa kwenye kochi pamoja na Nurati. Maua akaingia ndani na kumwambia Ikubali, najua unashangaa kuniona hapa. Amenileta rafiki yako Makalista. Nilichokizungumza jana kwamba nakupenda, si unakumbuka? Ikubali akajibu, sikumbuki, na ondoka kwangu. Maua alivyoambiwa vile akaenda mzima mzima na kukaa kwenye kochi, kisha akamwegemea Ikubali na kumwambia, kama unipendi basi niache nilale hapa kwenye kochi lako, huenda ukanitamani na kunipenda. Maua akiwa amelewa akajilaza kwenye kochi. Ikubali alivyoona Maua amelewa akamwambia Nurati, ingia chumbani, ngoja mimi nimnyanyue huyu Maua nimpeleke kwenye gari lake. Nurati hakubisha, akatikisa tu kichwa na kuingia chumbani. Ikubali akiwa kifua wazi, maana alikuwa yuko nyumbani hivyo hakuwa amevaa shati wala fulana. Wakati Ikubali akiwa anainama ili amnyanyue Maua amrudishe kwenye gari lake, akashangaa Maua akimshika Ikubali mabega kisha kambusu. Wakati hapo katikati ya busu, Rahma naye akawa amefika kwa Ikubali. Rahma alivyoona mlango uko wazi, akasimama mlangoni akaita Ikubali kwa nyumbani. Kabla Rahma hajamaliza akaona Maua akiwa amembusu Ikubali. Rahma akatizama vizuri, Ikubali alikuwa amemuinamia Maua vilivyo huku akiwa yupo kifua wazi. Rahma alikuwa amenunua machenza anataka akale na mpenzi wake Ikubali. Akamuuliza jinsi anavyompenda, ampe jibu lake kwamba naye pia anampenda. Rahma alijikuta akiwa anaachia mfuko wa machenza baada ya kushuhudia mwanaume wake akiwa amepigwa busu na Maua, tena wapo katika pozi la kimahaba. Rahma akajisemea kwenye moyo wake, kumbe alichokisema Maua jana sio kwamba ilikuwa ni ulevi, hawa watu kumbe ni wapenzi. Jamani. Rahma hakutaka kuharibia watu na mapenzi yao. Ile anageuka ili aondoke, ndipo Ikubali akainuka akiwa amepangusa sehemu alizokuwa amepigwa busu na Maua. Ikubali pasa sauti na kusema, we Maua una. Kabla hajamaliza neno kichaa, ndipo Ikubali akamwona Rahma. Ikubali akatizama chini akaona mfuko wa machenza ukiwa umedondoka chini. Ikubali akataka kupiga hatua ili amfuate Rahma, ndipo Maua akanyanyuka na kumkumbatia Ikubali na kumlalia kifuani huku akiwa anamsindikiza na maneno matamu kabisa, Ikubali, nakupenda. Ikubali akatoa mikono ya Maua ambayo alikuwa amemkumbatia kwa nguvu na ndipo akamwambia, una kichaa? Ainuka uondoke. Ikubali alipogeuka mlangoni hakumuona Rahma. Hata Maua naye alimuona Rahma vilivyo, lakini tayari mtoto wa kike akaamua aondoke. Ajui ama acheke ama alie. Mwanaume aliyemtamkia kwamba anampenda yuko na mwanamke mwingine. Rahma alishaamua kuja kumpa majibu kwamba naye anampenda, lakini kabla ya kutoa jibu akawa amejionea kwa macho yake mwanaume aliyempenda Alimwambia kwamba anampenda, yuko kwenye mapenzi na mtu mwingine. Ikubali akitoka nje akiita Rahma, sio hivyo ulivyoelewa. Rahma uko wapi? Ikubali aliangaza macho hakumuona Rahma. Kiukweli Rahma aliposikia Ikubali anamuita, akajificha mahali. Hakuwa na ujasiri kabisa kuweza kutazamana na mwanaume ambaye alimkuta akiwa anapigwa busu na mwanamke mwingine. Rahma akiwa amejificha anachungulia kwa kuibia, ndipo akamuona Maua akiwa anatoka akimfuata Ikubali nje. Maua alipomkaribia aliko Ikubali akamuuliza, Ikubali, nimekuja kwako wewe umetoka kumtafuta Rahma. Hebu nyosha maneno kati ya mimi Maua, japo nimelewa, na huyo Rahma unampenda nani? Swali lile alilokuwa ameuliza Maua, Ikubali akalisikia vilivyo hata Rahma ambako alikuwa amejificha akasubiri asikie Ikubali anasema anampenda nani. Rahma aliweka masikio yake sawa ili jibu atakalotoa lisimpite. Ikubali alichokifanya akasogea sehemu ambako gari la Maua lilikuwa limepaki, akafungua mlango na kumkuta Makarista. Ikubali akamuuliza Makarista, kwa nini umemleta Maua bila kunijulisha? Alitaka nimlete, aliniambia kwamba kuna kitu anakuja kufanya. Makarista akajibu. Maua akauliza tena, Ikubali, unanipenda mimi au mwanamke mwingine unampenda? Ikubali akasogea mahali aliko Maua akamshika mkono na kumpeleka kwenye gari. Maua akasimama na kusema, bila kunipa jibu siondoki. Ikubali akamnyanyua Maua na kumuingiza kwenye gari kisha akafunga mlango na kumwambia Makarista ampeleke kwao. Maua akiwa amechungulia kwenye dirisha akamwambia Ikubali, niambie basi kama unanipenda. Nataka uondoke kwenye mazingira tukapange nyumba, nikubadilishie maisha, nijibu basi. Ikubali kujibu chochote hadi gari lilipokuwa limetokomea. Rahma nako ambako alikuwa amejificha alisubiri kusikia nani ambaye anapendwa kati yake na Maua, lakini Ikubali hakutoa jibu. Rahma alianza kunyata huku akiwa anatoka eneo ambalo alikuwa amejificha na kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Ikubali alirudi ndani na kumkuta Nurati akiwa amemsubiria. Mbona umetoka chumbani? Si nilikwambia kwamba usitoke? Nurati akajibu, kwa nini hujamwacha huyu dada ambaye alikuwa amelewa alale hapa kwenye kochi? Ikubali akamjibu, achana naye, ni mlevi atakusumbua bure. Nurati akamwambia Ikubali, sawa. Kisha alikaa kwenye kochi. Ikubali akamwambia Nurati, nilishafanya maamuzi japo ni haraka, nataka tuhame hapa, unaonaje? Nurati akamwangalia Ikubali kisha akauliza, kwa nini unataka tuhame hapa, mbona hapa ni pazuri? Ikubali akamwambia Nurati, naenda kutafuta nyumba yenye vyumba viwili na sebule. Kila mtu atakuwa analala kwenye chumba chake. Unaonaje hiyo si itakuwa babu kubwa? Nurati alivyoambiwa vile akatabasamu na kusema, kwa hiyo nitakuwa nalala kwenye chumba changu? Ikubali akajibu ndio. Tena nikipata vyumba vikubwa nitafurahi zaidi. Ikubali alivyoongea vile akachukua fulana na kutoka nje. Nurati akamuuliza, sasa unaenda wapi kaka? Ikubali akajibu, naenda kwa dalali anitafutie chumba leo leo. Ikubali alivyomaliza kuongea vile huku akiwa anavaa fulana yake, ndipo mama yake Makalista aliyekuwa anaanika nguo kwenye kamba karibu na chumba cha Ikubali, ndipo alisikia Ikubali alivyokuwa anamjibu Nurati. Mama Kalista akauliza, Ikubali, unataka kuhama? Ndio, nataka nihame. Mama Kalista akamwambia Ikubali, kwa nini unahama? Au chumba kimekuwa ni kidogo kwa sababu upo na huyu mtoto? Kama shida ni chumba kikubwa wala hata usihangaike. Mimi na Makalista tunahamia nyumba nyingine ambayo tulikuwa tumepangisha. Sasa mpangaji mkataba wake unaisha, sisi tunahama hapa na tunaenda kuhamia kwenye hiyo nyumba. Usihangaike kutafuta sijui eti chumba, we utahamia kwenye hii nyumba yetu kubwa na utalipa kodi kama ulivyokuwa unalipia awali. Pia kuna dalali mmoja ambaye amenipigia simu amesema kwamba yupo na mwanamke anatafuta chumba pia. Nimemwambia kwamba mlete huyo mwanamke hapa na akija atahamia kwenye chumba ambacho unakaa wewe. Ikubali akamtizama Makalista akawaza, inakuwaje alipe pesa ndogo na aachiwe nyumba nzima? Ikubali alikumbuka Maua alishapajua kwake, hivyo atakuwa anakuja mara kwa mara na yeye hataki kabisa mazoea nayo. Ikubali alipowaza vile akamjibu Mama Kalista, nataka nihame nyumba, nibadilishe mawazo, kama utapata mpangaji mpya mwambie aje tu, ila mimi nataka nihame kabisa mtaa huu. Ikubali akaondoka moja kwa moja hadi kwa dalali, na alipofika akamuuliza kama atapata vyumba viwili pamoja na sebule. Dalali akamwambia kuna nyumba kali sana, tena hiyo nyumba ni kubwa na utachukua vyumba viwili na sebule. Sasa huo mtaa una pisi kali, kama ni mtu wa pisi aise, kwa huo mtaa utafurahia show yani. Halafu nyumba ya jirani ambayo ipo hapo kuna pisi kali balaa yani. Unataka nikupeleke? Ikubali akamjibu dalali, kama unaamini kwamba hiyo nyumba ni kali twende tukaione. Dalali akajibu kwamba haina shida, wacha nikakuoneshe, sio mbali sana, ni mtaa wa tatu kutoka hapa. Alafu nilikuwa huko muda sio mrefu eti. Dalali na Ikubali wakachukuana pale, hawakuchukua muda mrefu wakawa wamefika kwenye hiyo nyumba ambayo Ikubali alikuwa anataka kuhamia. Ikubali ameamua kuhama ili kuweza kumwepuka Maua.
Hasa kwa kile kilichokuwa kimetokea, hana hamu kabisa kuendelea kukaa pale. Dalali alipokuwa amefika kwenye ile nyumba, kuna mwanamama ambaye alikuwa amekaa jirani na ile nyumba akasema, "Wewe dalali, hebu tuambie unatumia uchawi gani ese, yani umeonyesha nyumba sio muda mrefu na umeshapata mpangaji?" Dalali akaambiwa na mama wa jirani na nyumba hiyo. Dalali akatabasamu na kuwatania kwamba anatumia kizizi cha babu. Naye akawauliza yule mama ambaye alikuwa anakula mikate ameshaondoka. Mama mmoja akiwa amejifunga kitenge akajibu, yule mama tumwambia kwamba aende hospitali maana macho yake yanaonyesha kumsumbua sana, hivyo tumwambia atafute dawa tu ya kutuliza maumivu na ya kukausha machozi yaliyokuwa yanamtoka kwenye macho yake. Dalali akajibu kama amefanya hivyo sawa, ila nimeonea huruma sana isi anapitia wakati mgumu sana, ila yule binti wa chuo amejitolea kumlipia kodi ya mwanamke, yani Mungu amuongeze tu katika masomo yake. Dalali aliongea vile na kumwambia Ikubali tuingie ukague nyumba. Ikubali aliingia na kuikagua nyumba akavutiwa nayo, wakapatana na bei. Dalali hakutaka hata kulaza damu, akatoa mkataba ili Ikubali asaini na kuhamia ikiwezekana. Ikubali akiwa anajaza mkataba akasema, yani hapa nahamia leo leo. Dalali akajibu, kwa kuwa ulishalipia nyumba ni yako. Ikubali akakabidhi mkataba na kumuuliza dalali, huyo mwanamke unayemsemea alikuwa ana tatizo gani? Dalali akiwa anahesabu pesa za kodi alizopewa na Ikubali akajibu, yule mwanamke alikuwa anaishi kwenye ile nyumba pale ambapo mlango unaangalia huko. Asa mwenye nyumba hiyo ambaye unaiona hapo amesafiri, sijui kapata msiba. Ati binti wa huyo mama akamfukuza na kumzania labda kwamba huenda huyo mama anajifanyisha anaumwa ili tu aweze akitoka basi huyo mama ataiba. Mama wa watu akaambiwa kwamba akakae nje, na kwa bahati nzuri yule mama inaonyesha anajuana na binti sijui wa kishua yule, akamwambia kwamba atafute chumba atakachokipenda basi atamlipia kila kitu. Yaani tulikuwa tumesimama hapa, yule binti akaanza kuwapigia marafiki zake wamtafutie kitanda, godoro, sijui jiko na gesi, kila kitu. Yule mama ambaki kwenda kuhamia tu, na huyo binti wa kawaida tu anasoma chuo. Inaonyesha kwamba ni wakishua. Pia huyo binti inaonekana anatumia hela za bibi yake, maana alipiga simu na kusema bibi, na shida na milioni. Hata sekunde hazikupita kama ametumiwa. Sema huyo demu ningempata ise na acha kabisa udalali, yani kazi yangu ya kula bata tu, yani pesa anazo. Ikubali akamwambia dalali, embu acha mambo, piga kazi kwenye udalali, acha vya bure. Sasa kwa nini kumpangisha mwanamke nyumba kale hivi? Dalali akamjibu Ikubali, unajua demu ambaye alikuwa anataka kumpangishia aliipenda hii nyumba, ila ameogopa nongwa, yani amefukuzwa nyumba jirani tu alafu ahamie hapa. Hata wale ambao waliokuwa wamemsitiri tu kwa kipindi hicho wangeona kwamba alikuwa na wachora tu. Ndio tukashauriwa kwamba tutafutiwe chumba sehemu nyingine kabisa. Ikubali alitosheka na maelekezo, aliaga anaenda kuchukua vitu vyake ili tu ahamie nyumba mpya ambayo alikuwa amepanga. Tukirudi upande wa pili, Rahima alirudi nyumbani, hana hata hamu ya kuongea na mtu. Alifika akaweka machezo yake mezani akapitiliza moja kwa moja hadi kitandani. Rahima akachukua shuka akajifunika huku machozi yakiwa yanamtoka. Alijiambia, Rahima huna bahati. Kijana ambaye ulikuwa unataka kumpa moyo tayari wenye mali wanamtaka. Je, Rahima kukumpenda tu mtu kutamfanya awe mwanaume wako? Je, wenye hela hawata nizidi? Rahima umezidiwa. Rahima alijisemea vile akiwa anazidi kubujikwa na machozi, alikuwa analia mapenzi. Shangazi yake alishangaa, leo Rahma amekuwaje eti akalale mapema bila hata kuongea chochote kile au anaumwa? Shangazi akaenda kitandani akafunua shuka akakuta Rahma akiwa analia mno. We Rahma, mbona unalia? Una shida gani? Ile swali lilikuwa ameuliza shangazi ni kama lilikuwa limemchochea moto Rahma, akaongeza kilio na ndipo Suraya alisikia kilio cha Rahma maana wapo jirani. Akaenda kumwangalia fikika analia nini. Suraya alipofika akashangaa kuona Rahma akiwa analia, akamuuliza Rahma, unalia kwa furaha? Amekubalia? Rahma akiwa hawezi kuongea akatikisa kichwa kuashiria kwamba hajakubaliwa. Suraya akaropoka, na yale mabusu ambayo alikuwa amekupiga nayo pia yalikuwa ni ya uongo. Rahma akiwa analia akajibu, sijui ila nimemkuta yupo na mwanamke mwingine. Suraya kusikia vile akajisemea, kumbe ni mpuzi hivyo. Nilikuwa namuona wa maana nikamuona anajitambua, hawezi kabisa kukufanyia vitu kama hivyo rafiki yangu. Shangazi alipotambua kumbe Rahma analia kwa sababu ya mwanaume, akatikisa kichwa na kuuliza, eti Suraya, Rahma analia kwa sababu ya mtoto wa Juma? Hapana shangazi, anayemlilia hapa Rahma sio mtoto wa Juma. Shangazi akamtazama Rahma kwa jicho la huruma kisha akaondoka. Anajua kwamba ni ujana pia ni kawaida kwa mwanamke kusalitiwa.
Upande wa Ikubali alirudi nyumbani na kigari kidogo cha kubebea mizigo. Alipofika anapokaa alishangaa kuona gari nyingine ikiwa imebeba kitanda, godoro na vitu vingine vya ndani, lakini hivyo vitu vyote vilikuwa vipya kabisa. Walikuwa vijana wa kushusha mizigo. Ikubali akiwa na shangaa shangaa, ndipo sauti ya kijana mmoja hivi ikasikia akiuliza, Maza, tumeagizwa tulete hivi vitu hapa vya mpangaji mpya, tuviingize kwenye chumba kipi? Mama Kalista kajibu, mmefanya haraka sana jamani, inabidi msubiri huyu kijana atoe vitu vyake ndipo muingize vitu vyenu aise kwenye iko chumba. Baba mizigo alionekanika kuwa na haraka sana. Hakutaka hata kusubiri, wakaamua kumsaidia Ikubali kutoa vitu vyake na ndipo wakaingiza vitu alivyokuwa amevileta. Ikubali akamfuata mama na kumwambia, asante sana kwa kukaa kwenye nyumba yako kwa kipindi chote hichi. Kama nimekosea nisamee, na pia najua mimi bado ni kijana, ina safari ndefu sana. Hebu shika ufunguo wako hapa. Mama Kalista akapokea ufunguo na kumwambia Abel, kweli Ikubali umekataa kuhamia kwenye hii nyumba kubwa kabisa? Nimekwambia sisi kesho tunahama, tunakupisha ukae humu ndani. Ikubali bado alikuwa na msimamo wake, akamwambia mama mwenye nyumba yake kwamba anashukuru huko anakoenda, kama ishatamshinda atarudi kupanga kwenye nyumba yake. Ikubali akaaga na kuondoka, akamnyanyua hata akampakia kwenye gari, safari yake ya kuelekea nyumbani kaanza. Wakati Ikubali anaondoka kwenye ile nyumba, alipishana na bajaji ya wapangaji wapya. Alikuwa anakuja kuhamia kwenye chumba ambacho alichokuwa amehama yeye. Yule mpangaji akamwambia dereva wa bajaji kwamba shusha hapa, nadhani kwamba nimefika. Mama akashuka kwenye bajaji na kumuuliza dereva wa bajaji, hela si umeshalipwa? Dereva akajibu ndio, nimeshalipwa. Akawasha bajaji yake na kuondoka. Wakati Ikubali akiwa yupo kwenye gari, aligeuka nyuma kutazama nyuma kumtazama aliyekuwa amemwacha anaenda kuhamia kwenye sehemu nyingine. Akafanikiwa kumuona mpangaji mpya akiwa amemgeuzia mgongo. Mpangaji mpya akachukua kitambaa cha kufuta machozi ambayo alikuwa anamtoka kwenye mboni za macho yake, kwani alikuwa ni mama yake na Ikubali ndo mpangaji mpya kabisa. Wakati huo Ikubali alikuwa anamtizama mpangaji mpya na kuona mgongo tu. Huenda hospitali angebaki kwenye nyumba ya Mama Kalista, angeonana na mama yake. Ikubali anamwepuka Maua, anapishana na mama yake. Ikubali anakaa vizuri kwenye siti ya gari, akavuta na mkanda, akaufunga vizuri kabisa, akajisemea kwenye nafsi yake, mama ni mama. Bado nahisi Rahma anapenda kuanza maisha mapya, na imani kwamba utaona mama yangu tu. Aliwaza hayo Ikubali akionekanika ni mnyonge sana. Pia mama Ikubali alivyokuwa amefika kwa mama Kalista, akasalimiana kisha akamwambia, shika ufunguo wa chumba chako, nina haraka ise kuwahi kwenye vikoba, baadaye nirudi tutazungumza vizuri. Jisikia upo nyumbani. Mama Ikubali akaupokea ufunguo pasina kujua kwamba aliyekuwa anautumia huo ufunguo ni mwanae. Mama akaelekea kwenye chumba chake ambacho tayari alikuwa ameshapangiwa vitu vizuri. Ikubali naye hakuchukua muda mrefu, alifika nyumbani ambaye alikuwa amehamia, basi akachukua vitu vyake na kuvipanga. Ikubali alipomaliza akamwambia, haya, hiki ndio chumba chako, ila hakina godoro, ngoja basi nikakununulie godoro lako. Sawa, Nurati akajibu, sawa kaka. Ikubali akamwambia Nurati, utulie ndani usitoke. Usitoke nje sababu bado wewe ni mgeni. Yeye anatoka kwenda kununua godoro. Wakati huo jua lilikuwa limekaribia kuzama. Rahma baada ya kulia kwa muda mrefu alinyamaza, na ndipo rafiki yake Sulaya akamuomba kwamba amsindikize kwenye mgahawa anaofanya kazi mama yake. Rahma akakataa. Akajiandaa kisha akaondoka kuelekea kwenye kampuni ya COP. Wakati walikuwa wanatembea taratibu, walifika barabara kuu na ndipo walikutana kuna gari zilikuwa imezimika, na mmiliki wa gari hilo alikuwa anahangaika kuweza kuliwasha, ila ilikuwa imeshindikana kuwaka. Rahma akiwa anapita pale karibu na lile gari, ndipo mmiliki wa lile gari alipoinua uso wake akaweza kumuona Rahma. Yule mtu alikuwa amevalia mavazi ya askari. Alimtambua Rahma kisha akamsimamisha. We binti, si ndio ambaye ulikuwa umekuja kituo cha polisi Sinza kumtoa mamako? Rahma akajibu, ndio ni mimi. Afande akatabasamu na kusema, ah, afadhali nimekuona. Hivi una namba ya simu ya rafiki yako? Rahma akamuuliza, rafiki gani aliyekuambia umwachie mama yangu au huyu Suraya? Afande akajibu, hapana, sio huyu. Ina maana Ikubali sio rafiki yako?
Huyo ndiye alikuwa ameniomba mimi nimwachie mamako. Ila Ikubali ana roho nzuri sana. Una namba yake? Gari yangu imeleta shida hapa, nataka aje nitengeneze gari yangu. Rahma kajibu, Ikubali hana simu. Afande akamwambia Rahma, nakuomba sana sana, naomba uende anapokaa umwambie kwamba aje nisaidie kuweza kuwasha gari langu. Limezimika ghafla na hapa unaponiona hapa naenda Morogoro. Rahma kabla hajamjibu huyo afande ndipo akakumbuka shangazi yake alimwambia kwamba mimi sikutolewa kituoni na watoto wa Juma. Aliyenitoa niliambiwa kwamba rafiki yako na jina nimelisahau. Rahma akakumbuka alimwambia shangazi yake kwamba alikuwa amelewa na ndio maana akumbuki aliyemtoa kituoni ni Fahadi. Ile shangazi alikataa. Leo Rahma akapata ukweli aliyemtoa shangazi yake ni Iqbal na si Fahadi wala Lamek. Rahma alikumbuka shangazi yake alimwambia kwamba ametoka kituoni bila kutoa hata senti 5. Rahma hakuwa na kipingamizi cha kukataa, akamuuliza afande. Naam, kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 msimu huu hapa wa pili wa simulizi yetu tamu Shadow of the Owner, ukiwa ni msimu wa mwisho kabisa. Sehemu ya 10 tutakuwa tunafunga break pale, alafu tutaanza simulizi yetu mpya kabisa. Kwa wanaofuatia kupitia SMX hapo, basi tutakuwa na simulizi ya Nihukumiwe Tena. Kwa wanaofuatilia kupitia YouTube basi ni tarehe 10 Jumatatu ya Pasaka, April 2023 saa 4 kamili asubuhi, usikose. Tunafunga mtaa na mitaa yote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Basi tunaachia kitu kimoja tu, Nihukumiwe Tena. Sehemu ya kwanza itakuwepo pale siku hiyo, usikose. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Shadow of the Owner. Tulipokuwa tumeishia pale katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Rahma alikuwa anapata kugundua kwamba Iqbal ndiye alikuwa amemtoa mama yake kituoni. Hii ni baada ya kukutana na afande na akamuelezea kwamba Iqbal alikuwa amempa maelekezo kwamba amtoe mama yake. Na afande alikuwa anamuomba Rahma namba ya simu. Rahma akajibu Iqbal hana simu. Afande akamwambia Rahma, nakuomba sana sana, naomba uende anapokaa umwambie aje nisaidie kuwasha gari langu hapa limezimika ghafla tu na hapa unaponiona naenda Morogoro. Rahma kabla hajamjibu huyo afande ndipo akakumbuka shangazi yake alimwambia kwamba mimi sikutolewa kituoni na mtoto wa Juma. Aliyenitoa niliambia kwamba ni rafiki yako ila jina nimelisahau. Rahma akakumbuka alimwambia shangazi yake kwamba alikuwa amelewa na ndio maana akumbuke aliyemtoa kituoni ni Fahadi. Ila shangazi alikataa kabisa. Leo Rahma anapata ukweli aliyemtoa shangazi yake ni Iqbal na si Fahadi wala Lamek. Rahma akakumbuka shangazi yake alimwambia kwamba ametoka kituoni bila kutoa hata senti 5. Rahma hakuwa na kipingamizi cha kukataa, akamuuliza afande. Naam. Kilichoendelea msikilizaji, kaka kutulia, ngoja nikujuze katika sehemu hii hapa ya 4. Mtunzi ni Mogi Shine, director ndio anayekusimulia. Na simulizi imeandaliwa kutoka na Simulizi Mix, ni kutoka hapa Simulizi Mix kwenyewe. Unatupata kwa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na WhatsApp ni 0677062012. Endelea kutufuatia kwa ukaribu kabisa ili kujua nini kilijiri katika simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Shadow of the Owner. Tunaendelea. Rahma hakuwa na kipingamizi cha kukataa, akamuuliza afande. Nikamwambia afande nani? Afande akajibu mwambie kwamba Abdalla ananitambua. Rahma na Suraya wakaanza safari ya kuelekea kwa Ikubali anakoishi. Suraya akamwambia Rahma, niachie mimi wa Ikubali msaliti mkubwa, nitaenda kumchamba yani. Rahma na Suraya wakiwa wanaelekea kwa Ikubali walikutana na shangazi akiwa ametoka dukani. Shangazi akauliza, haya huko mnaelekea wapi? Si mlisema kwamba mnaenda kwa mama yake na Suraya? Rahma kabla hajajibu swali alilokuwa ameulizwa ndipo naye akamuuliza shangazi yake, eti shangazi, aliyekutoa kituo cha polisi ni Ikubali? Shangazi aliposikia jina akasema, ndio huyo huyo anaitwa Ikubali. Hilo jina nilikuwa nimelisahau. Rahma binti yangu, huyo Ikubali yukoje? Natamani nimuone. Nikuozeshe naye. Inaonekana na roho nzuri sana. Shangazi aliposema vile ndipo Rahma na Suraya wakatamka kwa pamoja, uniozeshe? Yaani umuozeshe? Shangazi akajibu ndio. Kisha akamwambia Rahma, siku moja umlete nyumbani, kuna zawadi yake hapa nimeiandaa. Suraya akataka kusema huyo mpuuzi ndo ambaye amemliza Rahma, lakini kabla hajazungumza Rahma aliwahi kumziba mdomo asije akaropoka. Rahma moyo wake bado hujatoka kwa Ikbal. Rahma akamvuta Suraya waende kwa Ikbal kama alivyokuwa ameagizwa na Afande Abdalla. Tukirudi upande wa pili, leo mamake na Nusra alikuwa amesimama karibu na jumba la Juma.
akiwa na binti yake Nusura. Nusura alipomuuliza mama yake, kwa nini mama umesimama muda wote hapo unatizama hili jumba na wewe unatamani kama ninavyotamani mimi kuishi humu? Mama Nusura akamwangalia binti yake na kumwambia, kama unatamani kuishi kwenye hii nyumba, kuna uwezekano ukaishi kwenye hili jumba kama mjukuu mwenye hili jengo, utaishi kama malikia, na leo hii na kupeleka kwa Juma nina uthibitisho ambao utaaminika kabisa kwamba wewe ndio mjukuu wa mmiliki wa hili jumba. Nusura kauliza, kwa nini mimi niishi kama mjukuu wa hili jumba? Je, mjukuu halali yuko wapi? Mama Nusura akajibu kwamba alishapotea na haijulikani aliko. Hata hivyo mmiliki hamjui sura mjukuu wake, ila anachojua ni kwamba mjukuu wake alipotea akiwa na huu mkufu. Mama Nusura alitoa mkufu ambao alikuwa amehifadhi kwenye sanduku toka zamani ulivyookotwa na Nusura akiwa mdogo. Anataka kumvalisha mtoto wake na amwambie Juma mjukuu wa mmiliki halali hakufa, alikuwa amemchukua na kwenda kumlea na sasa hivi anaamua kumtangaza. Nusura akapewa ule mkufu akauvaa, na huo mkufu mmiliki halali akiuona ataamini kwamba huyo ndo mjukuu wake. Nusura akamwangalia mama yake na kumuuliza, ni kweli nikiuvaa huu mkufu nitaishi kama malikia? Mama akajibu, ndio, utaishi kama malikia, ila mimi sitakuwa mama mzazi, nitakuwa kama mama aliyekulea tu. Na siku mmiliki atakapokulisha mali zote, hapo ndipo utakapopata nguvu. Mali zote zitakuwa zipo kwenye mikono yetu. Nusura akautazama ule mkufu kisha akamwambia mama yake, hii ni ndoto, yaani mkufu tu mimi nimiliki mali, hebu tuende nyumbani bana. Mama akamwambia mwanae, kwa sasa dharau tu wa mkufu, ila siku tajiri Juma akiuona huo mkufu utakuwa malikia, niamini mimi. Waga na kusimulia, nilikuwa nafanya kazi kwenye hilo jumba. Najua siri nyingi sana, hata huyu Juma pia ni kivuli tu, sio mmiliki halali. Nusura hakuelewa alichokuwa anakizungumza, akamwambia warudi nyumbani waache kuangalia nyumba ya Juma. Nusura aliamini mama yake anamdanganya bana. Tajiri Juma naye akiwa amesimama nje kwenye ofisi yake akajisemea, kama Nusura alichezea mchezo, binti anayemlea akawa ndo mjukuu halali, nikigundua mapema kabla mmiliki halali huyo mjukuu nitamuua, na mmiliki halali pia asipate mtu wa kuweza kumrithisha. Hadi siku nitakapokuwa nimemkamata nitamuua na yeye. Juma akaendelea kuwaza akiwa amesimama kwenye ofisi yake. Tukirudi kwa kina Rahma walipokuwa wamefika na kuishi Ikbali, walikuta mlango upo wazi na mama Ikbali alikuwa amekaa sebuleni. Rahma baada ya kubisha hodi alikaribishwa. Alipotizama akashangaa kumwona mama ambaye macho yake alikuwa ni mabovu yupo kwenye chumba cha Ikbali. Ikabidi amuulize, mama, umefika lini huku macho yako yameshapona? Mama Ikbali akajibu, nimepata dawa na naendelea vizuri. Hapa nimehamia muda sio mrefu. Rahma akashangaa kuuliza, vipi aliyekuwa anaishi hapa ameenda wapi? Mama akajibu kwamba ameshahama, sijui kapata chumba wapi, ila amehama muda sio mrefu. Rahma alipoambia vile akakumbuka Maua alimwambia Ikbali kama atalidhia wewe wapenzi atabadilisha maisha yake na atamuhamisha Ikbali akaishi sehemu nzuri. Rahma alipokumbuka vile akaamini kweli Ikbali anampenda Maua na amehama nyumba ameenda kuishi na Maua. Mama Ikbali akainama ili ainuke, ndipo mkufu wake ukadondoka chini. Mama Ikbali akamwambia Rahma, "Oe binti, hebu naomba msaada wako, mkufu wangu naona umefunguka, umedondoka chini. Kila nikiangalia naona ukungu. Hebu naomba unisaidie kuutafuta." Rahma alivyoambia vile akaingia ndani. Alipotazama vitu kwenye hiyo nyumba vyote vilikuwa ni vipya, akaamini kweli Ikbali amehama. Rahma akatizama macho chini akauona mkufu uliokuwa umedondoka akauokota. Rahma alipotizama ule mkufu akakodoa macho na kujisemea, huu mkufu si ndio ule mkufu wangu niliokuwa nimepoteza miaka ya zamani? Rahma akakumbuka kwamba shangazi yake alimwambia, tunza huu mkufu utakusaidia kuwapata wazazi wako. Leo ameupata mkufu kwa mama yake na Ikbali. Rahma akaanza kuwaza, ina maana kwamba huyu mama ni mama yangu? Kwa nini ana mkufu unaofanana na wa kwangu uliokuwa umepotea? Rahma alijisemea, ngoja nimuulize ili nipate majibu. Eti mama, ulisema na mtoto, huyo mtoto wako yuko wapi? Mama Ikbali akasema, mtoto wangu alipotea toka akiwa mdogo, namtafuta hadi sasa hivi sijampata. Natamani nimuone mwanangu aisee, anafananaje kabla macho yangu hayajapofuka zaidi. Mama Ikbali alivyosema vile ndipo moyo wa Rahma ukaenda mbio, akajua tayari ameshampata mama yake. Hata yeye shangazi yake alimuokota akiwa bado mchanga, na maelezo aliyokuwa anatoa Mama Ikbali kuwa mtoto wake alikuwa ameshapotea akiwa mdogo. Kama huyo mtoto wake alipotea akiwa mdogo, ina maana kwamba ni mimi? Rahma akazidi kujiuliza maswali. Mama Ikbali akamwambia Rahma, huo mkufu umeupata? Maana ndo kumbukumbu niliyobakiza ya mtoto wangu toka akiwa mdogo. Rahma aliposikia vile akashindwa kujizuia, akamkumbatia Mama Ikbali akijua kwamba ni mama yake. Rahma machozi yakawa yanamtoka akiamini kwamba leo amempata mama yake, akaita mama, mama. Mama Ikbali akiwa anashangaa huyu binti imekuwaje amemkumbatia huku akiita mama.
Kwa nje sauti zikasikika zikisema kwamba hichi ndiko chumba chake anaishi hapa. Zile sauti zilikuwa ni za wanaume wakiwa wameshikilia vipande vya mbao. Kiongozi wa hao vijana alikuwa ni Hussein, baba yake na Ikbali. Hussein akawaambia vijana wake, huyu kijana amenijibu vibaya sana, nataka tumfundishe adabu, hakikisheni kwamba mnampiga hata kumvunja miguu sawa, ili apate fundisho siku nyingine asijibu watu kwa jeuri. Hussein akasukuma mlango ni yake anamtafuta Ikbali kwa sababu mchana alimjibu vibaya, anataka kumwadhibu. Hivyo Hussein alipofungua mlango akashangaa kumwona mke wake wa zamani aliyemuuza kwa nyadamu, anamuona yupo hai. Hussein akajiuliza, kama huyu mke wangu anaishi hapa, ina maana yule kijana ni Shamiri? Hussein akataka kunyanyua mguu ili aingie ndani. Kabla ya kupeleka mguu ndani akaitwa. Hussein, mpokea simu kutoka kwa bosi Juma hapa. Ikabidi achukue simu na kupokea haraka. Sauti ya tajiri Juma ikasikika sema, upo wapi wewe? Hebu njoo upesi na kikosi chako, na wapa dakika 10 tu. Tukamkamate mmiliki halali, nishamtambua ni nani anayetuumiza kichwa tu miaka yote hii. Hussein akiwa na usongo wa kumjua huyo mmiliki halali ni nani, akaona bora aende kwa bosi kwa kuwa alishajua kwamba mke wake anaishi wapi. Akarudi kwa mara nyingine ili ajue kijana Ikbali ndio mtoto wake halali aliyemuuza miaka ya zamani kwa nyonya damu. Hussein akawaambia vijana wake kwamba tuondoke, tutarudi kwa muda mwingine na kumfundisha adabu huyo kijana. Hussein akawa wa kwanza kutupa kipande cha mbao alichokuwa amekichonga vizuri kabisa, lakini kazi yake ilikuwa ni kumpigia Ikbali, pia vijana wake pia wengine wakatupa zana zao. Mama yake na Ikbali hakufanikiwa kumuona Hussein vizuri, maana macho yake alikuwa akitizama mtu anaona ukungu. Mama alipangusa machozi akamuuliza Rahma, "Wewe binti, mbona unalia na kuniita mama?" Rahma alimgeukia mama Ikbali na kumwambia, "Mkufu huu niliouokota chini unafanana kabisa na mkufu wangu. Na huo mkufu toka nikiwa mdogo nilikuwa nao. Shangazi aliyeniokota na kunilea aliniambia kwamba ameniokota nikiwa na huo mkufu. Na wewe umesema kwamba umepoteza mtoto wako akiwa mdogo kutokana na huu mkufu, mtoto uliyempoteza ndio mimi mama." Maelezo ya Rahma akamfanya mama Ikbali kutulia, kisha akamwambia, "Binti yangu, hebu nipe huo mkufu." Rahma akampatia ule mkufu, mama akaushikilia vizuri na kumshika Rahma mikono, kisha akamwambia, "Binti, ulinisaidia pale chuoni ukanipeleka hadi nyumbani na kushukuru sana. Pia pole, sijui niseme kwa kuwapoteza wazazi wako ama umetelekezwa, hapo siwezi kabisa kujua. Kama wazazi wako angali wapo hai utawapata, na hata kama hawapo hai basi hata ndugu wa damu pia wazazi wako pia utawapata, ila mimi sio mama yako." Mama Ikbali aliongea na kugeuka ili aondoke, na ndipo Rahma akawaza huenda huyu ndiye mama yake aliyekuwa amemtelekeza na hataki kumuona. Rahma akiwa na hasira akamuuliza kwa nguvu, "Ina maana mpaka sasa hivi unanikataa? Haufurahi kuniona mimi mwanao au kwa sababu ulinitelekeza?" Maneno ya Rahma yalimfanya mama ageuke na kumjibu, "Wewe sio mtoto wangu. Maneno yote hayo ya nini? Mtoto wangu mimi si wa kike, niliyempoteza ni wa kiume. Nilimpoteza akiwa na miaka 5. Alichokizungumza mama kilimfanya Rahma apanguse machozi na kumwambia, "Naomba unisamehe, ni hasira. Waga najiuliza mama yangu mimi alinitelekeza au baba alimkataa mama na kumfanya mama anitelekeze? Waga natamani nione sura ya wazazi wangu nijue walau hata wanafananaje. Pia waga nakuwa na hasira sana, ilikuwaje mimi wakanitupe mtaroni kichanga? Tena mvua ikiwa inanyesha. Natamani nimuone mama yangu aliyekuwa amenizaa ana roho gani ya ukatili. Nisamehe." Rahma aliongea na kumwambia Suraya tuondoke, huyu mpuuzi ashama hapa. Rahma aliaga na kuondoka pamoja na rafiki yake, na ndipo mama akaushika mlango ili aurudishe alale. Amehamia makazi mapya na ni mgeni, hana mtu anayejua naye. Pia kwa upande wa Rahma akiwa amepangusa machozi akamuuliza rafiki yake, "Eti Suraya, mimi ni mjinga eh?" "Ndio, wewe ni mjinga, kwa nini unalia? Ina maana angelikuwa huyo mama yako kweli ungelia? Ningekushangaa kwa nini ulie kwa mama ambaye aliyetaka ufe wewe, mama aliyekutelekeza." Wakati akina Rahma wakiwa wanajiondokea kwenye nyumba alikuwa na kama mama Ikbali, hazikupita hata dakika 6 alikuja Glory kumtembelea mama Ikbali. Amekuwa akimjali sana huyo mama. Alifika akagonga mlango, mama Ikbali akaufungua mlango. Glory alipoingia kwenye kile chumba alichokuwa amepanga alishangaa kuona kile chumba kidogo. Glory akamwambia mama, "Hichi chumba hapana, bado sijalipia chumba, ila sitaweza kulipia hiki chumba, ni kidogo sana. Ngoja basi nimpigie rafiki yangu niulize kama kuna vyumba vizuri." Glory alipopiga simu kwa rafiki yake, kwa bahati nzuri aliambiwa kwamba kuna vyumba vikubwa havihitaji cha dalali. Rafiki yake akamtumia na picha Glory, akavutiwa na ukubwa wa hivyo vyumba. Glory pesa anazo bwana, hakutaka mwanamke anayemthamini akae kwenye nyumba ya shida.
Glory akampigia dereva wa gari ambalo lilikuwa limeleta vitu hapa aje avichukue na avipeleke kwenye nyumba nyingine. Dereva hakukataa, akawasha gari na kwenda kumhamisha mama Ikubali katika ile nyumba ndogo, na Glory alikuwa ameshakataa kabisa kuilipia. Tukirudi upande wa pili, akina Rahma walirudi kwa afande aliyekuwa amewaagiza wamjulishe kwamba Ikubali amehama alipokuwa anaishi na alikohamia hawapajui. Walipofika walikuta godoro jipya lipo pembeni huku gari likiwa linaunguruma. Walipotizama kwa mbele waliona boneti ya gari ikiwa imefunguliwa. Suraya akamwambia afande, tumemkosa Ikubali, amehama nako. Suraya hakumaliza baada ya kuona Ikubali ndo alikuwa ametengeneza gari la afande. Suraya akamshika Rahma mkono na kumwambia, ona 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 mpuzi huyu hapa anatengeneza gari. Rahma baada ya kuambiwa vile ndipo akatizama huyo mpuuzi anayetengeneza gari ni nani. Wakati huo Ikubali alipaza sauti na kumwambia, afande, hebu zima tayari gari iko safi, unaweza kwenda hadi Kigoma huko, haizingui tena hata kidogo. Ikubali akashika boneti la gari na kulifunga. Alipobamiza tu na kutizama pembeni akamwona Rahma na Suraya. Walikuwa wanaangaliana tu kwa mshangao sana. Ndipo afande akaingilia kati na kuzungumza. Rahma, naomba mnisamehe kwa usumbufu, niseme kama bahati tu Ikubali amenikuta hapa hapa. Alikuwa ametokea kwenda kununua godoro kwa rafu, ameniambia kwamba ameshahama, poleni sana kwa kuwasumbua. Rahma hakutaka hata kuzungumza kabisa na Ikubali. Alipomuona akamwambia rafiki yake tuondoke. Suraya akataka kupiga hatua ili aondoke, na ndipo Ikubali akasema, Rahma, naomba dakika chache nikueleze kwa nini nimehama na kwa nini ulimkuta Maua pale. Afande Abdalla akiwa na haraka alipohakikisha gari lake limepona akamwambia Ikubali, tutaonana, ngoja mimi niwahi Morogoro, nikirudi nitakupa hela ya kukulinda, au sio? Au nenda nyumbani kwa mama Johari pale atakupa hela. Umenisaidia sana ise, hebu fanya hivyo basi. Ikubali akajibu sawa, huku Abdalla akiwa anawasha gari na kuondoka eneo lile. Alibaki Ikubali akachukua godoro lake, alikuwa kubwa sana, kisha akasogea kwa Rahma ili amweleze kila kitu yani. Rahma, sina mahusiano na. Kabla Ikubali hajamaliza alishangaa kuona amezungukwa na vijana 10. Ikubali akawatazama vile vijana na kuwauliza, mnafanya nini? Mbona mnatuzunguka? Wale vijana wenye miili iliyojaa wakamjibu Ikubali, unatakiwa haraka nyumbani kwa kina Maua. Ikubali akauliza, nikafanya nini mna kichaa? Kijana mmoja akamjibu, Maua ana hali mbaya, tumeagizwa na mama yake kwamba tukupeleke, maswali mengine utaenda kujua huko huko. Oya, mkamateni, si anajifanya kidume huyu. Ikubali akajikuta akiwa anabebwa kwa nguvu na kupelekwa kina Maua. Inasemekana Maua ana hali mbaya. Ikubali alivyobebwa juu juu akashindwa hata kuwatoroka hao vijana. Akaacha godoro na hajawaambia akina Rahma kitu chochote kile. Suraya akamwambia Rahma, sasa tunafanyaje? Kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Maua na Ikubali? Sijui hata mimi. Rahma kajibu akiwa anatazama ile godoro, hawajui Ikubali anakokaa. Wakiwa wamesimama wakashauriana, ndipo kigali kidogo cha kubeba mizigo kikafika eneo lile. Dereva akasema, nyewe dada, kijana mwenye ile godoro ameenda wapi? Nilimwambia nisubiri hapo, kuna mzigo nimepeleka mahali. Suraya akajibu, kuna watu ambao wamemkamata hata sijui amefanya kosa gani. Unajua anakoishi? Wakati dereva alishashuka kwenye gari akajibu, ndio, najua anakokaa. Mimi ndo ambaye nimehamisha vitu vyake na gari hapa. Dereva akanyua ile godoro na kulipakia kwenye gari lake, kisha akawaambia hao mabinti, kama mmesema huyo kijana amekamatwa na watu, itakuwaje na nyumbani ameacha mtoto, na huyo mtoto amevunjika mkono, akiwa na shida, nani ambaye atamsaidia? Ninyi si mnajuana na Ikubali? Suraya akajibu, ndio, ila mimi naenda kwa mama yangu, ninachelewa sana, labda nenda wewe Rahma ukamsaidia huyo binti. Rahma kwa shingo upande akapanda kwenye gari anaelekea nyumba mpya na kuhamia alikohamia Akbal. Suraya naye akaaga anaenda kwa mama yake mgahawani. Tukirudi kwenye jumba la tajiri Juma, alikuwepo mke mdogo mama yake Maua. Mama akiwa na hasira sana, mwanae amelewa pombe mno. Kilichomfanya katika hali ni mapenzi, binti yake anampenda Ikubali. Mlango kafunguliwa, Ikubali akaingizwa akiwa ameshikiliwa na vijana waliokuwa wamepewa kazi ya kumkamata. Huyu hapa bosi. Wale vijana wakamshusha Ikubali. Kumbe taarifa zilikuwa zimefika kwa mzee mkubwa Bwana Juma kuwa binti yake ana hali mbaya, mapenzi yanamsumbua. Sijui kapata kidudu penzi ama kitu gani. Juma aliahirisha kwenda kumkamata mmiliki halali ambaye kasema ameshamtambua. Alimwambia Huseni waje nyumbani mara moja baada ya kupata taarifa Maua yupo hoi. Si kwa kuumwa bali amelewa kupindukia. Juma alipofika kauliza, ni mpuzi gani anafanya binti yangu mimi kuwa katika hali kama hii? Alipotizama akamwona Ikubali akashangaa na kusema, ni wewe? Juma akiwa ameshangaa, mama yake Maua naye akashangaa. Kijana aliyekuwa amemjibu kwa dharau sana mchana kwenye duka la nguo, kumbe ndo ana mahusiano na binti yake. Mama akamwambia Juma, unamwachia binti yangu anazurula, ona amependana na takataka hii kweli eh? Itakuwaje kesho mchumba wa Maua anakuja nyumbani kujitambulisha?
Na uchumba wake ulianza toka Maua yupo nchi za nje. Na unajua vizuri kabisa wazazi wake wana uwezo mkubwa sana na pesa. Ikubali alipogundua kwamba kumbe mtu aliyempiga kofi Nula tayari damu zikamtoka puani, kumbe ndo mke wa Juma. Ikubali akatabasamu, akajua kabisa kwamba atalipiza kisasi chake kwa huyu mwanamke. Ikubali akamwambia, hebu niachieni basi. Ndipo akaachia akauliza, kwa nini mmenikamata? Kwa nini msimulize binti yenu kwa nini amenipenda mimi na sio huyo mchumba wake mwenye pesa? Lile swali lilokuwa ameuliza Ikubali likamfanya mamake Maua anyanyuke na kusema, baba Maua, huyu kijana jeuli, ona anavyouliza maswali ya ajabu ajabu. Huyu nilikutana naye mchana akanijibu hivi hivi kwa dharau. Kumbe anatembea na binti yangu. Ikubali akawaza ili atoke kwenye huu msala inabidi awachonganishe Mama Maua na Juma. Wakishagombana wao kwake atakuwa hana kesi. Ikubali akamtazama Maua na kumuuliza, umesema binti yako ana mchumba na huyo mchumba kwao kuna pesa, alafu Maua ananing'ania mimi kwamba ananipenda. Je, mama Maua, si umeolewa na Juma mwenye pesa? Ni kitu gani ambacho kinakupeleka kwa Hussein? Najua Hussein hana pesa na hata kuja kuwa na pesa maisha yake yote. Kwa nini uko karibu na Hussein? Mwanaume asiyekuwa na mke wala mtoto, wakati Hussein anafanya kazi na tajiri Juma. Ile swali alikuwa ameuliza Ikubali likamfanya Juma atulie kwa muda. Miaka mitatu iliyopita kuna fununu zilisambaa kwamba Hussein ana mahusiano ya siri na Mama Maua na inasemekana kwamba alimpatia hadi ujauzito. Juma hizo habari alizisikia chini chini, hakutaka hata kuzifuatilia yote, na Ikubali amezifua upya. Kibaya zaidi Hussein naye alikuwepo. Mama Maua alivyosikia vile akaogopa na kukumbuka mchana Ikubali alimwambia, nitahakikisha kama ni kimada wa Juma atafanya kila kitu ili aachike. Hapo ndipo akili zikaanza kumchemka Mama Maua na kusema, Juma huyu mtoto anaongea vitu vya ajabu huyu. Juma akiwa ametulia alichokisikia bado alikuwa anakifikiria, ina maana kwamba Hussein rafiki yangu namuamini anatembea na mke wangu. Juma aliwaza, ndipo Ikubali akazungumza tena. Mwambieni binti yenu ampende mchumba wake, asinifuate mimi hapa. Ikubali alipomaliza kuongea vile ndipo akina Fadi na wenzake wakawa wamerudi nyumbani. Baba, huyu Ikubali amefuata nini hapa tena? Alafu baba, hebu fanya kitu kwa Ikubali asimfuatilie Maua. Unafikiri kwamba mchumba Maua akija hapa atamfikiriaje? Juma akiwa amenywea akamwambia vijana waliokuwa wamemkamata Ikubali wamwachie aondoke. Jambo lililomfanya mama Maua ahoji kwa nini aachiwe kirahisi rahisi hivyo. Binti yangu analewa kwa sababu yake, ana kitu gani cha kumpa binti yangu huyo? Juma karudia tena, mwacheni aondoke. Na wewe rudi nyumbani unakoishi, mwache Maua alale, pombe zikiisha nitaongea naye. Juma aliongea na kuondoka kuelekea chumbani. Ikubali akainuka na kumtizama mama Maua akionyesha bado alikuwa hajamaliza kulipiza kisasi. Hussein naye akamtazama Ikubali na kujisemea, kumbe wewe ni Shamiri. Ikubali aliporuhusiwa aondoke alitoka nje ya nyumba ya Juma na kutafuta usafiri arudi nyumbani. Akiwa amesimama ndipo sauti kasikika ikiita, Shamiri, Shamiri. Ikubali aligeuka nani anayemuita jina lake la zamani. Alipogeuka ndipo alikutana uso kwa uso na Hussein. Hussein ashafahamu kwamba huyu ni mwanae, akamuuliza, naona umekuwa kidume, umeamua kujitokeza eh? Mamako anaendeleaje? Kwa nini usingeendelea kujificha na mamako tu? Ona umejitokeza kidogo na umeanza kuleta matatizo. Ikubali akanyamaza kimya kama si ambaye alikuwa anaongeleshwa, japo naye aligundua baba yake ameshamtambua kwamba yeye ni Shamiri. Hussein akamwambia Ikubali, ulichokizungumza pale kwa Hussein kwako uliona kwamba unanikomoa mimi babako, si ndio? Kwa sababu nilikuuza kwenye damu. Hapo umejitokeza na upya la kusakwa na kuuliwa. Nilishakwambia kwamba ni mtu mwenye mikosi. Ajalishi na mikosi kiasi gani, nitaishi kama Mungu amepanga niishi. Na wewe ambaye huna mikosi utaishi kama Mungu amepanga uishi. Ikubali akajibu na kupanda bajaji ili aondoke. Hussein akasimama mbele ya bajaji na kuzungumza. Nimeona mama yako mzima, inaonyesha kwamba ana furaha sana. Chagua kati ya wewe ufe au mama yako. Pia nikwambie kwamba ulichokizungumza kwa Juma, umezungumza fununu za mimi kutembea na mama Maua. Nikwambie hapo umegusa moto. Hata miaka ya zamani kila mtu aliyekuwa anataka kuvujisha siri hiyo aliuawa, na kuanzia leo unaweza kuuawa. Nilishakuambia una mikosi, unatakiwa usiwepo kwenye hii dunia wewe. Maneno ya Hussein akazidi kumchosha Ikubali, ndipo Ikubali akaamuru dereva bajaji aiwashe ili amwaishe nyumbani. Tukirudi upande wa pili, Juma akiwa chumbani akachukua simu na kumpigia mtu mmoja, na huyo mtu huwaga anamtumia kwenye shughuli zake za siri. Aliyekuwa anampigia simu akapokea. Hello bosi. Chodo, kuna kijana anaitwa Ikubali. Hebu mfuateni na mmalize haraka sana. Anajua uvumi wa Hussein anatembea na Mama Maua. Ili uvumi usisambae, hakikisha kwamba unammaliza haraka sana. Chodo baada ya kupewa maelezo akajibu, sawa bosi. Asubuhi nitakuletea majibu maiti naenda kuitupa wapi. Kisha alikata simu. Maisha ya Ikubali kwa sasa yapo hatarini. Kwa upande wake alizungumza ili kumchonganisha babake na Juma pia mama Maua, pasina kujua kwamba anajiingiza kwenye matatizo. Chodo alikushapewa kazi ya kumua Iqbal, akaanza taratibu za kumfuatilia. Vile vile Hussein alipokuwa ametoka kwa Juma alienda kuonana na Mama Maua kwa mazungumzo. Hussein, huyo mtoto mbona kama vile anatujua na inaonyesha alishaanza kutufuatilia zamani, au wazazi wake waliuliwa baada ya kusambaa fununu za mahusiano yetu? Hussein kama vile hamtambui Iqbal. Yawezekana kweli wazazi wake waliuliwa na ndio maana ana machungu, anamtumia binti yako kuweza kulipiza kisasi. Hana mapenzi na binti yako, ila binti yako ameshadanganywa na kumpenda. Na mkimruhusu ampende Maua basi anawamaliza wote. Hata mali unazotarajia kuzichukua za Juma zitaishia kwake. Mama Maua alivyoambiwa vile akatoa amri, kesho mchumba wa Juma anakuja hapa kujitambulisha. Na nishaambiwa Lisa asimruhusu Maua atoke. Yaani leo leo usiku inabidi umue huyo kijana. Mama Maua aliongea kisha akaingia kwenye gari kuelekea nyumbani kwake. Ikubali akaenda moja kwa moja hadi alikohamia kwenye nyumba mpya. Alipofika akafungua mlango na kuingia. Alishangaa baada ya kuona sura ya Rahma. Alimkuta Rahma akiwa amelala kwenye kochi akiwa amemkumbatia Nurati. Vile vile Nurati naye alionekanika kupitiwa na usingizi. Ikubali akatizama saa yake, tayari ishafika saa 3 usiku. Mtoto wa kike bado alikuwa hajarudi nyumbani. Ikubali alimtizama Rahma kwa umakini na kujisemea kimoyomoyo, hakika ni mrembo. Akiwa bado anamtizama, simu ya Rahma iliita na kumfanya amke. Rahma alipoamka kwa kelele za simu alishangaa kuona Ikubali anamtizama usoni. Rahma akiwa bado na aibu alishuhudia mwanaume akipigwa busu, basi akapokea simu yake. Halo Suraya, unasemaje? Uko wapi wewe? Ambako nakuulizia, nimemwambia kwamba umepata kazi saluni, kuna mteja ambaye unamsuka, kwa hiyo jitahidi saa 4 uwe umeshafika nyumbani. Umenielewa? Rahma kajibu ndio, nimekuelewa. Kisha simu ikakatwa. Rahma alikuwa hataki maelezo wala kuongea na Iqbal, akainuka na kushika mlango afungue ili atoke. Rahma kashangaa na kukumbatiwa kwa nyuma na mwanaume. Sauti ya upole na utulivu ikasikika. Rahma, ni ngumu kueleza kuelewa. Ikiwa macho pia ukiwa na moyo, niseme kwamba moyo wa kupenda, macho yako yameona kila kitu. Sio mimi napitia wakati mgumu. Hata pia nadhani pia unapitia wakati mgumu vile vile. Rahma akashika mikono ya Iqbal ili aitoe asiendelee kumkumbatia, akashangaa kuona Iqbal amemkumbatia kwa nguvu. Una shida gani wewe? Ni swali alikuwa ameuliza Rahma. Nakupenda Rahma. Na maanisha japo nilitamka likaonekanika kero kwako. Sina mahusiano na Maua, ila pombe zake tu zinamfanya anikumbuke na kuja kulazimisha mapenzi. Sijajua ana nia gani na mimi. Rahma, ni ngumu sana kunielewa. Ila chukua muda utakapokumalizia kuwa kwenye mahusiano na mimi. Ila tambua kabisa Iqbal anakupenda. Sikuwa najua nifanyeje kuweza kumwepuka Maua. Alishajua ninapokaa, nimeamua kuhama kuweza kuepusha kero za kuja kunifuatafuata. Najua kwamba unajiuliza kwa nini nimehama ghafla. Hayo ndo majibu. Iqbal aliongea vile na kumwachia Rahma huku akiwa anaendelea kuongea. Hata kama ningelikuwa mimi nimeshuhudia kwa macho yangu isingelikuwa rahisi kuweza kuelewa. Najua jinsi unavyojisikia maumivu, ila usinichukie. Mtoto kike akasikiliza maneno ya Iqbal kwa umakini sana, naye anampenda. Alikuwa anataka tu wake kama huo. Rahma akaushika mkono wa Iqbal kwenye kiganja, akaukumbatia na kumwambia, kuna muda moyo wangu nahisi mdogo. Labda mimi bado mdogo, siku nyingine jitahidi usirudie kufanya kama nilivyokuwa nimeshuhudia. Maumivu ya kumpenda mtu angali penzi changa yanaumiza sana na kunifanya nionekanike kwamba sina bahati. Kwangu kumpenda mtu, kuwa na hisia na mwanaume, sikwambii ili nikupe kiburi ujue udhaifu wangu, ila nakuambia kwamba chunga sana hisia ya mtu anayekupenda. Rahima aliongea vile akamwambia Ikubali na kutakia usiku mwema. Kesho najua hatuendi chuo, ila ninaomba moja. Naomba kesho saa 8 mchana nikukute hapa nyumbani, kuna kitu nataka nikwambie, sawa? Ikubali akajibu sawa, utanikuta nyumbani. Haya, ulale salama, mimi narudi nyumbani, naishi na shangazi yangu, ana hofu na mimi. Ikubali akafurahi na kumsindikiza Rahma hadi alipopata usafiri ndipo akarudi nyumbani. Ikubali alipokuwa anarejea nyumbani baada ya kumsindikiza Rahma, kuna mtu akawa anamfuatilia kwa nyuma. Alikuwa amevalia nguo nyeusi na ameshikilia kisu kikali. Ni kwamba kile kisu kikigusa tu shingo, basi kichwa kinatengana na kiwiliwili. Pia tukirudi upande wa pili ambako mama Ikubali alikuwa anahamia chumba ambacho Ikubali alihama, alikuwepo Hussein akiwa ameshikilia kisu na kujisemea, ili hao watu wasijitokeze kwenye maisha yangu inabidi niwaue ili nibaki salama. Inaonyesha Shamili akiwa hai atanifanya nikose kumiliki mali alizonazo Juma. Hussein akashika kitasa cha mlango, akashangaa mlango unafunguka. Akajisemea kumbe hawa wanalala bila kufunga mlango.
Hussein akashikilia kisu vizuri na kufungua mlango taratibu kabisa, akamulika tochi na kukuta ujumbe ulioandikwa: Umeniulia kakaangu James, wewe pamoja na Juma mlimtumia Malameki kumua kakaangu James. Jiandae ili usisumbue watu, anza kujichimbia kaburi. Ujumbe ulimfanya Hussein kuogopa. Alipomulika taa alishangaa chumba cheupe, hamna mtu anakaa hapa. Akajiuliza, ina maana kwamba niliyekuwa nimemuona mchana hakuwa Mama Shamili au nilikuwa naota? Hussein akawa na mashaka, nani ambaye anajua kifo cha James na aliandika haya maneno ni nani? Ina maana kwamba James alikuwa na mdogo wake. Hussein akiwa anawaza vile, upande wa pili Ikubali akawa amefika mlangoni ili afungue mlango aingie ndani. Mtu ambaye alikuwa anamfuatilia Ikubali aliwahi upesi na kumziba Ikubali mdomo na kumwekea kisu tumboni. Yule mtu akasema, na mwaga utumbo wako. Je, nani mwingine ambaye anajua kwamba Hussein ana mahusiano na mke wa Juma? Kama nachelewa kunitajia, wasalimie kuzimu. Ikubali alivyoambiwa vile kwamba wasalimie kuzimu, akahisi kitu kikiwa kinapita tumboni. Hata alipotaka kujitetea atoke kwenye mikono ya huyo mtu, mwili wake ulikuwa haufanyi kazi. Ikubali akajaribu hata kuita majirani wamsaidie, hata ulimi haukutikisika hata kidogo. Sauti ya kisu kinadondoka chini ikasikika vyema. Mtu ambaye alikuwa amemkaba Ikubali anataka amuue, yeye ndiye alidondoka kama gunia la mkaa. Puh. Ikubali akiwa anahamaki nani alikuwa amempiga mtu ambaye alikuwa amemkaba yeye akiwa na nia ya kumuua. Mtu alionekanika katili huku akiwa anamtaka Ikubali akasalimie kuzimu. Mtu alipigwa na mtu mwingine ambaye alikuwa amevalia mavazi meupe pe. Ikubali akiwa na usongo wa kumjua mtu ni nani hasa amekuja kumsaidia, akashangaa na yeye pia akipigwa kwenye mshipa wa shingo. Ikubali naye akapoteza fahamu. Yule mtu aliyevalia nguo nyeupe akafungua mlango kisha akamuingiza Ikubali, akaufunga mlango na kutoka. Chodo alipigwa na mtu ambaye hakumtambua, akawa amedondoka chini akiwa amepoteza fahamu. Yule mtu alikuwa amevalia nguo nyeupe akambeba Chodo hadi liko gari la Hussein. Yule mtu hakuchelewa akatoa yo mrefu akauchokonoa sehemu ya mlango wa gari, akaingiza sehemu ya funguo, akaufungua mlango wa gari. Yule mtu akamuingiza Chodo muuaji aliyekuwa ametumwa kamue Ikubali. Yule mwanamke alipohakikisha kwamba amuingiza Chodo hakuishia hapo, alikuwa amemfunga hata akizinduka asipige kelele. Alichokifanya tena ni kumkata kwenye mshipa wa damu kwenye mkono, kisha akamwacha damu zinatoka. Yule mtu akaingia kwenye gari yake na kuondoka. Wakati huo Bwana Hussein ndo alikuwa anashangaa maandishi aliyokuwa ameyakuta kwenye chumba alichokuwa amehama Ikbal, baada ya Glory kusema kwamba iko chumba ni kidogo hawezi kumruhusu Ikbal aishi pale. Pia mchana Hussein alivyokuwa ameenda kumtafuta Ikbal ili amfundishe adabu, baada ya kuona kijana hana adabu na anamjibu vibaya hasa akiwa yuko mbele za bosi wake Mama Ua. Hussein alipoenda kwenye hiko chumba, nia yake kabisa ilikuwa ni kumuua Ikbal pamoja na mamake. Hadi leo hii Hussein anaamini Ikbal ni mtoto mwenye mikosi. Anapojitokeza kwenye maisha yake basi uwaga anaona anaishi kwa tabu sana, kila anachokipanga hakiendi jinsi alivyokipanga. Vile vile Mama Ua alikuwa amemwagiza amuue Ikbal ili tu asije akaharibu uchumba wa Maua, maana kesho mchumba wake Maua anakuja nyumbani kujitambulisha. Hussein alivyomaliza kusoma maneno yaliyokuwa na mtumu kumuua James, huku aliyeandika ikionekanika ni mdogo wake na James. Hussein anamjua vilivyo marehemu James na anamkumbuka hata kifo chake kilivyotokea. Yeye pia alishiriki kumuua James. Kifo cha James kina utata. Kabla ya James kupoteza maisha, walikuwa marafiki watatu waliokuwa wanaaminiwa na mmiliki halali, wote watatu yani. Hussein, James na Juma walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni ya COP. Tamaa za Juma akamuua James. Alikuwa anahisi kwamba anapendwa zaidi na bosi ambaye ni mmiliki. Juma akiwa amedhamiria kuwa kiongozi wa kampuni na mwenye uchu wa kuwa tajiri, akamtengenezea mazingira akamuua James. Pia chanzo kingine ni wivu wa mapenzi. Juma, Hussein pamoja na James wote walikuwa wanampenda mwanamke mmoja ambaye ni Mama Lamek. Kwa miaka ya zamani Mama Lamek alikubali kubaki na mwanaume mmoja, ndipo moyo wake ukadondokea kwa James. Walipendana sana wawili hao, ila penzi lao Hussein hakuridhia kabisa. Hussein akaanza kumchukia James hadi siku ya mwisho alimalizia kumuua. Ndugu msikilizaji, nimekurudisha nyuma ili kupata kumbukumbu ya chanzo cha kifo cha James, ambao kwa sasa hivi ndugu wa James alishatambua aliyemua kaka yake James ni Hussein. Amepewa onyo ajichimbie kaburi, muda sio mrefu atamuua.
Basi Hussein alipotoka kwenye chumba cha mama Ikubali akilichokuwa amehama na kwenda kwenye gari lake, alifungua gari vilivyo akaingia ndani. Akaangalia kisu alichokuwa amedhamiria kufanyia mauaji lakini hakufanikiwa. Akajiuliza, hawa wapuuzi wamehamia wapi tena? Leo ningewamaliza wote mimi. Hussein akiwa ameshangaa simu yake ikaita. Alipotazama mpigaji wa simu alikuwa ni mamake Fahadi. Hussein akapokea. Halo, bila salamu mama Fahadi akaongea. Njoo haraka sana, nimemaliza kazi, njoo unichukue unipeleke nyumbani. Hussein waga anafanya kazi ya kuwaendesha Juma na mke wake kwa gari na ndio dereva anayomtumia. Leo Hussein alikuwa anatumia gari la Mama Fahadi. Basi Hussein hakuwa na kipingamizi, akamfuata Mama Fahadi hadi anakofanyia kazi, akamchukua na kuelekea nyumbani pasina kujua kwamba ndani ya buti la gari hilo Chodo alikuwa amefichwa ndani. Wakati gari inaingia kwenye nyumba ya tajiri Juma, wakati huo Juma alikuwa anapekua kwenye drawer za kabati anakohifadhi vitu. Mama Fahadi inanafungua fungua, Juma akashangaa kuona nyaraka zake zote alizokuwa ameiba pesa kwenye kampuni, maelezo yote pamoja na mikataba ya biashara zake za siri. Juma akashangaa, hivi vitu vyake vya siri vimefikaje fikaje kwa mke wake? Ina maana kwamba huyu ndio mmiliki halali. Juma akapata jibu na kujiaminisha kwamba huyu naishi naye, kumbe kila siku ananichora tu, ndiye mmiliki halali. Juma akachunguza hizo nyaraka ili aende kwenye kampuni akahakikishe nyaraka zake zipo au zimeibiwa, na kama hazikuwepo basi atajua Mama Fahadi ndiye mmiliki halali. Juma akatoka na nyaraka zile akiwa na mashaka. Ili anafika kwenye maegesho ya magari akashangaa gari mbili zikiwa zinaingia. Juma akasimama baada ya kutambua gari moja lilikuwa ni la mke wake, vile vile gari nyingine ilikuwa iko na walinzi wapya. Wale walinzi walivyofika kwa Juma wakashuka na wao walikuwa wawili. Mama Fahadi alivyoshuka kwenye gari akamsalimia mumewe, ndipo Juma akauliza, hawa ni akina nani uliokuja nao? Mama Fahadi akasema, hawa ni walinzi wangu, nimekuwa nikiwindwa sana na watu, muda mwingine wananivamia njiani na kuanza kupiga gari langu huku wakiwa wananipa tuhuma ambazo sina uhakika nazo. Juma akauliza, wanakutuhumu kwa kitu gani? Mama akajibu kwamba kuna watu waga wanasema kwamba eti wewe miaka ya zamani ulikuwa unafanya biashara ya kununua watu na kuwanyonya damu. Na wanaona bado muda mwingine wananirushia mawe kwenye gari langu, waga wanasema kwamba wewe ulihusika na hiyo biashara, na wao wanadai kwamba ndugu zao walikufa kwa kunyonya damu. Maelezo yale ya Mama Fahadi yakamfanya amwangalie sana mke wake, huku tayari ana mashaka huyu ndiye mmiliki halali. Juma pia anakumbuka miaka ya zamani mmiliki halali alimtumia barua kwamba ameshatambua kwamba ndiye anayefanya biashara ya kunyonya damu za watu na kumwambia kwamba aachane na hiyo kazi. Juma anashangaa leo tena mke analeta habari za miaka ya zamani ya kunyonya damu. Juma hakutaka kupinga kuhusu mke wake kuwa na walinzi wapya, aliamini kama atakataa basi atatumia barua kwamba hawa walinzi wametoka kwa mmiliki halali. Vile vile Juma akakumbuka kwamba kila aliyepokea barua kutoka kwa mmiliki halali akimuuliza amepewa na nani, waga anajibu kwamba kuna mwanamke amenipa. Ina maana kwamba mwanamke anayopatia hizo barua ndio mke wangu. Juma akiwa anawaza vile, ndipo Mama Fahadi akazungumza. Hussein, hebu naomba nisaidie kufungua buti la gari na zawadi ya mume wangu hapo. Hussein alivyokuwa ameambiwa vile akafungua buti la gari. Kwa bahati nzuri Juma na Mafadi walivyokuwa wanaongea walikuwa wamesimama karibu na buti la gari. Buti likafunguliwa na ndipo sauti ya Mafadi ikasikika, Mungu wangu, huyu si mtu, amekufa huyu. Walinzi walivyosikia vile wakawahi kwenye buti, walishangaa kuona mwanaume akiwa amefungwa kamba na kushindiliwa kwenye buti. Walinzi wakamtoa, walimshangaa kuona akiwa amefungwa kamba, ana hema, akionekanika ana hali mbaya, damu nyingi zilikuwa zinamtoka kwenye mshipa mkuu wa kwenye mkono. Mlinzi mmoja alipofungua uso wa huyo mtu, Juma na Mama Fahadi walimtambua vizuri, alikuwa ni Chodo, muuaji wanayemtegemea. Leo amekuja akiwa ndani ya buti. Nani kamfunga na kumweka kwenye buti? Juma akamtazama Hussein na kujisemea, ina maana huyu Hussein ndo ambaye kampiga Chodo na kumzuia asimue Ikubali. Juma akamtazama mke wake na kujiwazia kwenye nafsi yake, kama huyu mke wangu ndo mmiliki halali, ina maana kwamba alishajua kama nimemtuma Chodo kamue Ikubali, si ndio? Juma kaendelea kuumiza kichwa, ina maana mke wangu mimi ameniambia kwamba ameniletea zawadi, au hii ndo zawadi yenyewe? Wakati Juma akiwa anawaza vile, ndipo mlinzi akatoa kikaratasi na kusema, inaonyesha mtu aliyempiga huyu na kumuumiza ameacha ujumbe hapa. Juma akasema, hebu soma huo ujumbe unasemaje? Mlinzi akashika kile kikaratasi na kukisoma. Mimi ni mdogo wake marehemu James. Nataka kujua kwa nini ulimuua kakaangu. Wewe hapo zamu yako inafuata.
Ule ujumbe Hussein alipousikia alishangaa na kujisemea, ina maana kwamba aliandika ujumbe alikuwa ananifuatilia? Pia Juma anamjua James ni rafiki yake sana. Hata kifo chake kilivyotokea alienda na Chodo kwenye nyumba ya Mama Lamek, na Hussein alitoa amri Chodo amalizie kumuua James. Hussein alivyokumbuka vile akajiuliza, ina maana ujumbe ulikuwa unanihusu mimi? Ujumbe umewalenga watatu. Hata Mama Fahadi pia alipokuwa amesimama aliogopa. Aliposikia ule ujumbe unasomwa na mlinzi akakumbuka tukio la miaka ya zamani. Alikuwa anaongea na marehemu James. Alimwambia James, siwezi kuendelea kuwa na mahusiano na wewe. Wewe ni yatima kama mimi, huna wazazi. Hata kipato chako cha pesa ni kidogo. Ndoto yangu mimi lazima ni mtu mwenye pesa. James naye akajibu, na mtoto aliyempata tumlee na imani kwamba pesa inatafutwa. Mama Fahadi anakumbuka siku hiyo wakati akiwa anaongea na James, mtoto wao alikuwa ana miezi 6, bado ni mdogo sana. Mama Fahadi akamwambia James, inabidi umchukue mtoto ili mimi nibaki peke yangu. James akamwambia, mpenzi, mtizame Rude, bado mdogo sana. Nitajiteka ile uwezo wangu mimi na kutafutia pesa za matumizi. Mama Fahadi alimwambia kwamba tafuta pesa na siku ukikosa pesa huyu mtoto namtelekeza. Mimi na kwako naondoka naenda kuishi peke yangu. Kuna mwanaume mwenye nafasi nzuri kazini ana mshahara mzuri, ameniahidi kunioa na huyo mtu ni rafiki yako. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na wewe. Mama Fahadi akaendelea kukumbuka, mtoto Rude amepata bahati mbaya James, na sijui kwa nini nilikupenda wewe. Usijitokeze kwenye maisha yangu mimi. Siku zilisonga na kutokana na ugumu wa maisha, James akatafuta pesa kwa shida sana. Siku akikosa pesa alitishiwa mtoto anamuua au anaenda kumtupa mbali. James akawa na mawazo mengi sana. Hata kazini akawa hawezi kufanya kazi. Anamwaza mwanamke aliyemzalia mtoto. Pia mwanamke aliyemzalia mtoto yupo kwenye mahusiano na rafiki yake ambaye alikuwa ni Juma. Juma yeye aliaminiwa sana na mmiliki na kuwa mfanyakazi anayelipwa pesa nyingi, na ikawa njia aliyokuwa anaitumia kumdanganya Mama Fahadi kipindi hicho kwa kampuni ni ya urithi. Ndipo mwanamke mwenye tamaa akajikuta anampenda Juma na kumtelekeza James. Mawazo yalizidi kumtafuna James. Kuna muda alikosa pesa kabisa. Kila akipata pesa alikuwa anampelekea mwanamke aliyemzalia mtoto akiamini kwamba atarudisha upendo waishi kama awali, lakini mwanamke aliyemzalia mtoto alizidi kumchukia James. James akawa anashindwa kulipa pesa ya pango anakoishi na kufanya atimuliwe alikokuwa amepanga. Hana mahali pa kwenda. Rafiki yake anayemwamini ndio anamchukua mwanamke wake. Hata alipokuwa ameenda kuomba ushauri Hussein aliishia kuchekwa. Upole wa James ulimvutia Mama Lamek kwa miaka hiyo, akiwa hana mahali pa kukaa, na kwa kuwa walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja, Mama Lamek alielewa jinsi James alivyokuwa anapitia wakati mgumu, na ndipo Mama Lamek akamwambia James, kwa kuwa huna mahali pa kukaa, njoo basi hamia kwangu. Tutaishi kama mume na mke, ila hii itakuwa ni siri yetu tu. James alikubali, ila upendo wake ulikuwa kwa Mama Fahadi, na hilo jambo Mama Lamek alikuwa anajua. Mama Lamek yeye alimpenda James kiukweli ukweli, ila alishindwa kabisa kuubadili moyo wa James umpende yeye, ache kumpenda mwanamke aliyemzalia mtoto. Mama Lamek alikasirika, mwanaume anayempenda anaishi naye, aliamini kwamba akimsaidia waishi wote atambadilisha mawazo ampende, ila aligonga mwamba. James bado aliendelea kumpenda Mama Fahadi. Mama Lamek akaendelea kuwakataa Juma na Hussein ambao walikuwa wanamtaka kimapenzi. Yeye aliamini kwamba atapendwa na James hadi siku Mama Lamek uvumilivu ulipomshinda na kuamua kulala na Juma, na siku akapata ujauzito. James alianza kumhudumia Mama Lamek kama rafiki, na alijua ule ujauzito sio wake. Ila watu wote wa nje walijua kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wa James kutokana na kuishi wote pamoja. James akawa na majukumu zaidi, anamhudumia Mama Fahadi, pia alikuwa anamhudumia Mama Lamek. Mama Lamek alisikia wivu sana kuishi na mwanaume asiyempenda, ndipo akamwambia Juma kwamba nifanye nini ili kumfanya James aende mbali kabisa na mimi nisiendelee kumuona. Juma akamjibu, mimi nakupenda, kama utaweza kumuoa basi mimi nitakuoa. Mama Lamek akawa na wazo la kumuua kabisa James, mwanaume ambaye alikuwa anampenda mwanamke mmoja tu ambaye alikuwa ni Mama Fahadi. Hadi siku anapoteza uhai bado alikuwa anasema kwamba anampenda Mama Fahadi. Umeona bana? Basi tutaendelea na historia hiyo kwa uzuri kabisa msikilizaji, katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5, kujua hasa nini kiliendelea katika simulizi yetu. Sawa eh? Kwamba baada ya kumpenda Mama Fahadi na Lamek akazaliwa katika hiyo nyumba akijua ni mtoto wa huyo James, nini kilikuwa? Tunajua kabisa kwamba tayari Lamek yuko nyumbani kwa Baba Fahadi ambako huko ndo baba yake. Je, anajua? Kama hajui basi tutajua katika sehemu inayofuata. Mimi director wenu mtunzi ni Mogi Shine. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea.